Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Mwafu mimi namekaa
Unajua, kanaweza okota mtu hapa. Alafu kalialishiwa tu kwa zile reactions za mwafu.
Yeah.
Kashanga, the fuck is that?
Nilikuwa nimeka set hapo tu yeah.
Yeah, what the fuck is that? Sasa naambia Robo sasa tuingie tuko wawili.
Mimi nimejua mwafu ameleta some anti-thuggery thing hapa.
Na itujui.
But
As in,
Anti-goon robot, eh?
yeah.
Yes.
But the same
There's a
and now they are still ahead.
No.
video. There's a
Wait a minute. Unajua China kuna watu, it's no, msipaint China's very rose. We know what they do, eh? Kuna mali huko kuna systemic cleansing of certain religion.
Siwezi bonga because there's some investigations still going on.
yeah.
Yes.
Kama vitu zile zile happen ukiwa ndani. Hadi unajua lala ndani.
Oh, so naogopa kuna mtu mwingine pia lala ndani. Game, I think ilikuwa ni jana majuzi. Ivory Coast versus Germany. I'm sleepy as hell. I was like, I'm going to sleep. Enda huko. Si Kenya.
Tuambie tu na watch The Polygamist.
That game, it was so sad.
Ian, watu wa watch World Cup wana watch nini?
Yeah.
Sema tu.
Nini, polygamy.
Polygamist.
Hapo je. So kuna video iko na go round hii weekend.
You guys.
Sijui kama mliona. Ilikuwa ni video ya mtoi fulani akikunywa alcohol. Mcheke video.
I'm tell you.
Ilikuwa ni msembigi akiwa na mtoi wakitake alcohol. There's a reason I'm doing this.
Yeah, because
Because it's a dude suffering from dwarfism.
Oh, yes.
So anakaa mtoi but si mtoi.
I see hata hiyo isha happen.
Acheki. So ilikuwa ina mess na mind yangu kwa sababu nashindwa huyu msee
Same.
Yeah.
atafanyaje huyu mtoi akunywe pombe. Hii ni raha ya jo ati
Isha happen.
Yeah.
iko 25 jo. Ina suffer from dwarfism jo.
Dwarfism.
Sasa
Ile inaitwa dwarfism hiyo kuerewa, eh. So
hiyo ishaini happenia nikiwa mtoi. Kulikuwa na wedding fulani, kuna a dwarf, sijui one of these dwarfs, eh? Alikuwa na smoke. So si tunamuona. Ashanga hii ni story gani?
People like, where can you get one?
Hii ni story gani bana?
Yes.
Si hata si tujaribu.
Hakuwa na ile kichwa.
Eh?
Hakuwa na ile kichwa yao ile.
Kichwa kubwa ama kivipi?
Yes, unajua kuna kuwaga na ile kichwa ya dwarfs.
Sasa
Hakuwa nayo.
No.
ukiwa mtoi sasa utajua dwarf aje?
Ukiwa mzee uji.
Unaona tu, msee ana smoke bana. Kwani si mbona si ukatazwa? I think there should be some like there should be like some rights upatie wase dwarf wako na dwarfism, unawapatia like some special treatment.
Yeah.
Unawapatia place yao, keja yao away from kids.
Yeah.
Waharibu tu. Kwa sababu hiyo haelewi.
Yeah.
Si tulikuwa tunaona, ai maze, huyu mtu yeye ana smoke na si tuko tu hapa tumeng'evya. Ai.
Vile umesema hivyo, ni mind joke nyingine pia hii bado nilionyeshwa na wife jana. Like literally jana. Ilikuwa kamtoika akisema ati what's wrong with pedos? Don't they know about midgets?
Oh, yes. Yes, I saw that.
God, that's a deep one.
Sasa
Yeah.
swali ni would you unaweza tandika midget jo? Because hiyo siwezi jo. Midget
It scars you.
And I consider.
No. No, it would scar you.
kakiwa na fat thumb.
It would scar you because your mind haiwezi mrefusha ama imake mature. Mind yako iko program kuona huu ni mtoi, huu unamdhulumu. I think you have to be really 6
And then
Unajua?
foot.
also there are things that kuna zile vitu zinanimaking nikuwa aroused when it's that's like,
Mm.
Midget.
no, I'm telling you, like hata dem too normal, si midget, dem normal, but ni mfupi kwangu, it doesn't
Yeah.
For real?
move me. Yeah, like, so I don't see how.
But kuna watu
Ian alibonga juu ya kuskaiwa. Niko na asema tuna kuna midget afu midget anakwambia go deeper. Oh shit.
Inaitwa emotional damage.
Ai, emotional damage.
Yeah.
Hey.
Ako like, you're a midget.
Oh my goodness.
Hey. Hey, ama kutolea hiyo. Hey,
And you're a midget.
Yeah.
ayo inaweza kuwa messed up.
But
Yeah, so I me si kwa ubaya, but yeah, it won't happen.
Ah, yeah. Robo? Oh, nyamaza.
Inakaa ni raya.
Yeah, midget.
Yeah.
Umetulia sana jo Robo.
No, si nimechill tu hapa.
Opposites attract. Vile ina yo get 6 foot off. Kumbe jo inafurahisha kwa na 3 foot off.
Yeah.
Eh, jo.
Midget.
No, unajua kwa hizi vitu we do not discriminate,
Ah, man.
Mm.
especially in terms of height na nini.
Kaende kaende.
Age, to discriminate tu in terms of age.
Age. Mm, mm, mm,
Under 18 nje.
Mm.
In fact siku hizi kale ka 19 year olds tumeweka ni buffer. Hata 19 hapana.
Mm.
Unaanza na 20 ndo unakuwa safe. But kani mshort na amefika of age, why not?
mm.
Why discriminate?
Okay,
Yeah.
They're the sweet.
sidhani kama ni kwangu it's not
Sikia hiyo.
Yeah,
discrimination as such, ni tu like hiyo attraction. Unacheki kuna kitu inaku attract kuhusu dem fulani.
Mm.
So that doesn't, for me it's very difficult
Mm.
But
unless you go like super on some Rihanna shit, but then
Zach,
Sasa
shorty.
kuna ma midget supu sana.
wanakulwa.
You
Wanakulwa.
can see them, they are supu sana.
Unajua vile jasikia Robo vile amesema haiko sema hata discriminate, kwa ni discriminate.
Wanaekwa kwa dining table. Yeah.
Inaitwa equal opportunity.
Hakuna ku discriminate hapa.
Wanatafunwa.
Yeah.
Zack, unajua Zack ndo wale watu tumewazoea mtaani, eh?
Mm.
Mm.
Wale kuna mwingine hata udem hawezi, udem udu.
Mm.
Yeah.
So watu wanakashifu huo dem kwa base, eh? Alafu sasa ule anamkashifu loudest pia kwa udem nini sijui ona vile anakaa.
Huyo ndio nampenda.
Surprise oh surprise.
Mm.
Kuna siku moja mpatikana ni dem red handed usiku.
Mm.
So vile hiyo kitu ume bring up a very interesting topic, Robo. Topic ya age. 20 year old. What was the pepeta 20 year old?
20 old.
Because me I feel some level of guilt, man.
Listen.
I feel like, yeah, 20.
Yeah, like
Mm.
20 amekam of age.
but Robo ni myang mwa. Unajua Robo anaweza kuwa myang kutuliko.
20, 20, hapana.
Yeah. Hii ni raya, hii ni raya yetu hii.
Ona.
Yeah,
20 amekam of age. Ile usiku ndio mimi nawaambia lazima tunaangalia constitution, tunaangalia culture, tunaangalia kila kitu, tunatuambia 18 and below do not touch.
me
In fact, igogoa nocha weka 19. Do not touch anything under. But akifika 20,
Serious.
mm.
20 iko kwa kiwanja hiyo vizuri sana.
Mm. Mm.
Mi saizi
That
Kwanza
nishazeeka juu. Ile age niko nayo hapo tu ndo namna maintain tu hapo.
Na maintain tu hapo hivyo ya.
Taki jo.
Like
Because pia pressure ya 20
the
Okay.
year old.
20
Kuna
20 year old najua nitakuwa nishamada.
huh?
We're just getting started. What? What?
Hakuna kitu na balance poa.
Niko karibu kukufa.
Hakuna kitu na balance poa. Kwanza kupata dem, mweke tu, bora tu simwa, mweke tu amalize, some chuo amalize.
Mm. Yeah.
Akishamaliza hapo karibu 23, 24 ndo unamchukua. Kwanza ukiwa kachwani huko assassin, uchukue dem iko 24, perfect for marriage.
let me
cause nilikuwa nataka kuuliza
Mm.
Babas.
skiza.
Yeah.
age limit ya Zack.
Yeah, skiza
Age limit ya Zack.
Might be 45.
before tuende kwa hiyo age limit.
Eh.
Sasa hiyo unasema hiyo 24 Robo.
Mm. Mm.
Nikiwa Homeboys. I think this was like 2017. Kuna ka 24-year-old fulani. So me at that time sijui ni 24. Shaenda kejani nini, shama. Then baadaye tukipiga story, si nimemwambia age yangu. Niambia, guy, you are 2 months older than my dad. I'm like, what the fuck?
Oh.
So
Yeah.
Oh man.
Yeah.
oh,
Hold up.
what do you do?
Damn.
Ba makosa si yako, ni budake ndiye aliamua kupepetana mapema.
Si makosa, yeah. So that's why for me from that time nilieka buffer.
No, I think
Hata tuliongea juu hii shit
Yeah,
mm.
kwa show, nilieka buffer yangu.
nakumbuka. Yeah.
Zack,
Mm.
Yeah.
nilikwambiaje at your age, between watu wako 45 na 55 men, it's a very very interesting age, Because at that gap, kuna mtu anakuwa father for the first time, and anakuwa na mtoi for the, na kuna mtu pia anakuwa babu for the first
Mm. Mm. Yeah.
Yeah, grandpa.
time, grandpa.
Mm. Mm.
So utapata watu ulienda nao chuo, ukiangalia WhatsApp group, kuna mtu anakuwa babu na mwingine ndo anakuwa baba.
Mm.
What are the first time?
Mm.
So ikifika dem, it is what it is, unajua.
Me I think nini, because of being a girl dad, na siwezi taka
Yeah.
Mm.
raha ya mzee kuja kwangu. That's the reason why. Like unajua ile like the sins of the father shall visit the children.
Mm. Mm.
Ah, staki
Eh.
hiyo design yani.
So me,
Okay, siko tatu kuna nywele white tuko like, hey!
Yeah.
Hey, mazee.
Hey!
Bila kwambia mwafe,
Uko na movie?
Kwa
the things about something about baby girls, ni you Never know ataleta nani huko.
mm.
Yeah, I know that.
Mm.
Hiyo ndo kitu. That's why una guide, una hope, una pray, nini nini nini.
Yeah.
At the end of the day mnasema just bring a good guy.
Mm.
Unaona, good
Mm.
And hopefully.
ile.
Yeah, just a good guy.
That's why watu wanaangalia siku hizi zile maboundaries zilikuwa kitambo, ati usio watu wa hii kabila, hii kabila, hii kabila.
Hiyo ndio criteria. Mm. Mm.
Mwisho unaoa mtu wa kabila yenyu juu huwezi chukua mtu wa kabila ingine, then mnaenda it becomes a mess. Mara sijui siwe mtu wa hii dini, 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 sijui siwe mtu wa hii social class nini, sijui siwe mtu wa mtaa nini.
Mm. Mhm. Mm.
At the end of the day ina rotate back to compatibility tu.
But sasa, but tukigo back to ile video, hii video ya kukunywa, do you think it's right if there's someone with dwarfism to shoot a video like that where we don't know if it's a kid? Because the first time niliona, I think hata zako wewe mwenyewe ulisema this guy should be in jail, si ndio?
Yeah.
That's the first thing that comes to mind. Like me, I'd even done a whole reaction video to it. Mpaka ile time nikaamua like, oh shit, this is some dude with dwarfism. Nacheki.
Mm.
Alafu dwarfism yake si ile in your face.
Si ile ya nini.
In your
Because in your
But he has
face.
face inakuwa kale ka kichwa kakubwa.
I think
Alafu tu vidole. Nacheki gani tu vidole tunakaa like mikono hata ukaga hivi. Like unajua ile kuna ile dwarfism. The same thing na like Down syndrome.
Mhm.
Kuna Down syndrome tu utaona mtu alafu baki umejua yuko na Down syndrome.
Mm. Mm.
So the same thing na dwarfism.
Mm.
Alafu tulikam kujua opposite ya dwarfism, whatever the fuck Goliathism is. Ushanotice pia kichwa pia iko na certain shape.
Mm. Mm.
Ushanotice kama Goliath wawili vichwa zao waga na shape fulani.
Mm. Mm. Me, I even think they are brothers. They look like brothers.
Yeah, it's just the same thing, same
Ni
Yeah.
condition.
gigantism or something.
So hiyo.
Yeah.
Yeah.
So do you think it's right? Because I think we are rage baiting us because we don't want to see a kid having alcohol.
Mm.
So we know it's an adult.
But it's nile, I think ni immoral because now this ukienda by law there's nothing wrong amefanya
I think
Yes.
because he's of age. Of course he's allowed to do whatever he wants to do, but now it just becomes ile emotional intelligence yako iko wapi.
no.
And then when you're shooting something like that,
Yeah.
you know it's sensitive to the society.
Me, the moment umeanza kuuse the law to kind of defend what you're doing, tayari inanionyesha you felt guilty
Mm.
Yeah.
Yeah.
kuifanya, unacheki? So don't use the law first, because the fact that something had to be written down for you to follow inamaanisha we akili yako kaa ingekuwa imeandikwa down, akili yako wewe mwenyewe ingekuonyesha this is wrong and right.
Mm. I haven't seen the video though.
You haven't seen it, I'm sure.
I haven't seen the video, but
It's crazy.
Ilikuwa crazy, man. Like
it looks like he
There's
ni mpaka anaimba leo
ama he was doing that for
But
silali huo mtoi stroke huo msee.
Inani yeah.
ah yeah.
Because even to me a 25-year-old is still
So
Mwafu ndakuuliza
a kid to me
most likely
swali, eh?
still.
he's
But I understand if the 25-year-old does not look like a kid.
mm, mm, yeah,
Now when it still looks like a kid, I'm there like I feel some sort of way. Yeah. Wasema?
Mwaf, na wale parents deliberately upatia watoi wao ugeji
yeah.
Oh, pia.
ama wanawachia access to it? 'Cause mi nakumbuka tukiwa watoi, eh?
Wacha aone. So hii still lazima tuisensa, hatuwezi onyesha wasee on nini cause algorithm itaona mtoi.
Mm, yeah, yeah.
Mi nakumbuka tukiwa watoi, eh?
Kumbe ni dude.
Ah.
Kulikuwa na kawedding ingine hapo kwa mtaa tu, so ka reception hapo, then una mother anapatia dota wake gauge.
Gauge, yeah.
Sasa ilikuwa Tusker kap kap kap. Tulikuwa shocked, eh? Then tena akapatia mwingine, alafu tunauliza, ati mbona anampatia pombe, ati ndio asikie ni kali, aachane nayo, ogope.
Achane nayo.
Bro, ukiniuliza nao kama aliogopa hiyo pombe, hakuogopa.
Yeah, wanakunywa.
Mm,
Ni zile so broken families, eh? So una realize pia ni vitu parents wana introduce to watoi. Si lazima mtu aumwe na nyoka nda ogope nyoka.
Yes.
Unaona, you just unajua hiki kuma repercussions ni hii. So kuna ma parents pia introduce watoi wengine, anavuta fegi, anapatia mtoi pia fegi,
mhm.
Like you become a man.
anavuta. Unaona? Kuwa mwanaume, unaona? That's why hata hizi stories za chuo, kuna parents wengine ukisikia vitu wanasema, kumbe it's in him pia yeye. Kuna tu watu tu waogani wabaya. They're just bad na unasikia ati unamuintroduce kwa vitu. No, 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 unamuintroduce kwa disaster pia.
Yeah, especially
I think it's criminal.
Mm.
See, imeandikwa it should not be, I think, sold or given to persons under the age of 18.
Yeah. Under 18.
Pia even the premises zenye iko,
so pia nini?
Yeah.
like you're not supposed to admit.
Admit.
Unajua maybe you can keep them in the house but still guarded, eh? But unajua houses are different.
Yeah.
But yeah, that's also a conversation yenye you have na my son. Like if you go, maybe you might be at a party that I'm not But if someone ever, ever gives you such substances,
Mm. Mm. Thank you. Mm.
Yeah.
please come and tell me.
Mm.
Yeah. Hata kama ni kuonja, hata kama ni kuismell.
Mm.
Cause wewe unaongea about nini, cause it's an acquired taste, but anaweza smell and then next time apate ile courage ya
Mm. Taste.
Yeah.
Mm.
to go ahead and taste it.
Yeah.
So
Kusata nani, Eric wa Eotwe usemaga he battled addiction because he started out young. Unajua alianza akiwa seko.
mm.
Eric wa Eotwe, every other time with Eric,
Mm.
Mm.
the podcast. So that's the danger of it. Acheki. So nilikuwa na feel ni responsible, but ile ni mind ile mlicheki ile Tyson aliendaga Eastern Europe akapata kale kamsee uitonga sijui ni Hasbulla.
Mm.
Alikuwa nafikiria ni mtoi.
Mm.
Amemshika iko acheza naye, kumbe ni some grown up dude.
Kona kafilm Juang.
Yeah, tu. But haiko.
Mi nasema wase wako na
So
Kuna, yeah.
dwarfism wanahitaji special rights.
There's one I knew back in the days, eh?
Special special
yeah, they should have their own class.
There's one I knew back in the days had all the features of a young boy.
rights.
Yeah.
But sasa now nakumbuka before Michuki rules. Yeah, alikuwa na bamba tu na madha. Hapa mleteni.
Inabambika mbaya.
Kire.
Ay, ay, ay.
Unasoma wapi? Sasa anaongeleshwa hapa.
Yeah.
Yeah.
Anaenda akionyeshwa KICC huko. Ona, ona.
Ni
Alikuwa anabambika mbaya, si ndio?
Anabambika, alafu anashuka. Kuna time sasa,
ushaona ile ya nini?
Mm.
kuna time sijui, I think, sijui kama aliongea by mistake. Iko like, "Ai, mtu, kumbe ni mtu mzima." Ama maybe alisimamisha cause unajua sasa amelalia nini? Good cushions.
Cheki, unajua? Cheki angetoa nataka kukojoa, kuja kanisaidia kukojoa. Nishikie pipi. Hey, hey. Ndio nashika iko like, hey. Yeah.
Ulicheki ile ya New York? Unajua vile New York wase waga tu wa rowdy yani. So kuna prank driver wa bus amefanya na kamse kadwarf.
Mm.
So kamevalishwa nguo kaza mtoi wa
Oh,
Yeah,
chuo ni
yes, I saw it.
nishacheki, yeah.
Yeah.
akana kikiwa out of the bus.
Oh yeah.
Maze kuna dem mmoja alileta noma.
Mm.
Amezushia huyo driver mpaka anataka kumchapa.
I saw that. Mm-hmm.
So ile wanaenda kwa, hey, are you okay? Are you okay?
Mm.
He's a grown up.
I'm okay, but
Kadwarf.
Yeah.
Kadwarf fulani.
Kuna I don't know.
mm.
'Cause hey, hiyo video inakaa ni mtu mwingine alikuwa anamchukua with that intention of sharing.
Ni tricky, ni tricky. Yeah.
If it is he himself who shared that thing, then it's the other dude who shared it, the guy who took it.
It's this other dude. Yeah. But I think the other dude was just to see someone who looks like a child, right?
Mm.
Nacheki.
Because now imagine, put yourself in his shoes.
Alikuwa naye.
You're a dwarf, but you're a grown up. You like your alcohol. You want to go and sit and have your drink.
Yeah, yeah.
I mean, what's wrong with that? Yeah. If someone videos you and ninis, it's
Just don't have to go. Yeah. So our problem wasn't with the dwarf guy drinking.
not on you. Mm.
It was now the other guy, because he was even like gassing him up, like, hey, eh?
Yeah, so it looks like a child. Unacheki? So iko inakaa ni kama
Yeah.
Yeah.
mtoi.
So like I'm looking at this guy, I'm like, ooh, msee.
Mm. Mm.
Was this it come around the same time? Uliona ile video nani alipost, eh?
Mm.
Mosiria. Video kamtoi fulani kadogo kalikuwa kamechapwa kadem.
Mm, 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 mm.
Kamechapwa na parents. Uliona?
Oh, yeah.
Mm,
And it was such a disturbing video
Yeah.
mm.
because I think what was sad was you hear the dad ama the dude. I don't know if that dude is the dad. Yasema like alikuwa ameshinda mamake nikampiga. Then eventually mtoi mwenyewe ina come to the mom and nasema huyu ndiye alinichoma na kisu.
Mm.
Alafu nacheki ati madhake anaekaga nini kwa moto, alafu anakata mtoi wake na alafu unajua child abuse Kenya imekuwa nini, like even there are a lot of people our age walikuwa abused by their parents.
Some sick people. Mm. Mm.
Unajua
Yeah.
Mm.
it's not ngono abuse but ile abuse physical, unajua,
Mm. Mm.
Mm.
and they don't even know that it was abuse, so they pass the same trauma to their kids, unajua hivyo.
Mm. Mm.
Mm.
And then itakuwa intergenerational because you think that's the way kids are supposed to be raised,
Mm.
Mhm.
Yeah.
through violence, through what, through what.
Mm.
But before tuanze show tuko tunabonga juu ya China, eh? And kuna video fulani nimechekia hapa, Josh.
Mm.
So kuna hii place inaitwa Shenzhen. Shenzhen siku spend enough time there. It's like the Silicon Valley.
Mm.
But sasa nilienda place fulani, mlichekile place nilienda nikavalishwa headphones.
Yeah.
Mm.
Alafu headphones mpaka zika find out niko na shida ya L5. Kuna raya zilisema nimechezwa, nikasema I don't know, unajua. But sasa now in Shenzhen kuna place wasa wanacheza mind games, literally mnavaa band kwa kichwa alafu vitu zinaanza kumove kwa board. So do you think this is real ama tunaenjoy hiyo Shenzhen? Nacheki like, and how far is China going? Mkianza kufikiria, cause now they are a leader in scientific inventions. How far can they go? Because I think The minute you reach that level, nacheki, it's now you're unstoppable.
Mm. They should even be the world's number one economy.
Yeah, I think it's only a matter of time.
They should be. I mean, if they're like four times the population of the US, I mean, why shouldn't they have a four times the economy?
Yeah.
They have a huge country. They have resources.
Nachiki game.
Then yeah, they're playing chess. Just nimeona hata wanacheza chess too with their mind.
Yeah.
Wow, amazing.
This is telekinesis.
Unavaa kitu, unavaa band kwa kichwa yako, alafu nini na yes.
And then you move shit with your head. That's telekinesis.
'Cause mi unajua nilido hiyo shit ya headphones, where nilivaa headphones and that thing was just scanning me.
There's
And mi kile nilifind weird ni ilipata hiyo shit ya lower back. Nacheki no mchinku, ule de mchinku nilikuwa naye hapo hakuwa anajua niko na shida ya lower back.
wow.
Nacheki na ilifind hiyo shida.
Wow.
Alafu ikafind kitu kama diabetes, I'm not at risk ya diabetes. Ilifind niko at risk ya prostate. Prostate, I think ni prostate something, sijui adenoma, whatever. So I need to burst enough nuts to make sure that I don't nini.
Bust them. Bust them, man.
Ile time atapata tu teknolojia.
So yeah, so that's to me, that's China.
Yes, continue.
China is crazy, man.
China
Anasema
Like,
and then they're united.
saa ile time nikivaa hiyo
yeah, they're all Chinese. Unajua hawa wanaga sijui we ni nini, we ni nini.
kama ina move figures hivi, unajua pia naweza tengeza ya bank.
Yeah.
There's those
Naweza ina
Deni yao lazima tulipe.
you
Exactly.
Hiyo hata tusiwahi jidanganya.
look at your account.
Yeah, unaenda kwa bank pale kwa teller unachezana. Because I think some of these things
Una change currency kwa account yako.
Yeah.
zingine ni vitu tu experimental. I think zingine there are things
Yes.
There's
that can work, others can't work. Na I think ka hiyo I make sense. Unaona? So umeiweka, then ni kama magic. Una vile magicians weza fanya vitu, ndio kitu ina show.
Okay.
there's
So uko hapo, then unaweza move vitu.
Okay, Robo. Okay, so far hii ndio inakaa futuristic sana. So that's where they are heading. So kuna ile ya Elon Musk.
Exactly. That's what I want to say.
Umechekiwa ya Elon?
Gani?
Inaitwa Neuralink.
The Neuralink.
Neuralink.
So kuna patient paka aliekewa whereby hawezi kuongea na hawezi type. So hiyo Neuralink imelinkiwa na
Yeah.
Na monitor.
monitor. So akitaka kucommunicate whatever he wants to say, akithink ina type. So unasoma kitu anasema. So it's something similar.
But nasema ni vitu futuristic. By future, na future imaanishi ka ile 50 years ka kitambo.
Ile FIFA.
Siku hizi vitu zina advance so fast, inaweza kuwa in the next 5 years.
5 years.
Siku hizi ukiangalia vitu mob, kila country wana push on to something new. Hata ukienda, I think kuna country wame eliminate, ni vile Musa kuzishare. Unapata kuna country wame eliminate something from hiyo nchi, haitaikuwa. So every country makes their own progress in one or another.
But pasikizeni hicho. Na hii ni kitu moja ile nila kusema, like if you have to save for the rest of your life, save mpaka uende kwa chinkujo. Sikizeni, huu ni mlami, a British scholar, alisema.
If you go to China, you'll never, ever see the world in the same way again. Never. Because the Western mind always has the West at the center of it. And you go to China and you realize that actually we're not the center of the world anymore. The center of the world is somewhere around here. I mean, China's modernity now is well in advance, in my view, of anything in the West. Anything. Well, China is already
So mi napatanaga example moja ile nicheki, kuna msee, oh, kuna hizo robots hapa Kenya kama ziko ziletwa na mchinku.
True.
Niliwaambia the first day nimefika China, like I'm 3 hours into China, nataka chai yangu, sinajua like nile nini, nataka chai. Nikapata kuna nini, nikasema acha niitishe shuge. Nikaambiwa shuge inakuja. Nafungua mlango napata robot. Do you know how that fucks with your mind? You're like, hii ni robot imeniletea shuge na inafungua, alafu kishachukua hivi immediately, alafu kana turn, hata akarudi nyuma reverse, kana turn, kanaishia. Unaingia kwa lift, unachiki umeingia na robot, mnaenda nayo juu, unacheki. Alafu you look everywhere and all you're seeing is cars, self-driving cars.
Yeah.
Like at first unashindwa hizi gari kwani ziko na lights fancy aje? So nachiki kuna hiyo light blue light, like if they put, you know it's self-driving itself.
Yeah.
Graphics za gari, nachiki ile mkiwa kwa traffic hivi, if you want to see, the Chinese are just now fucking with us.
Uko kwa traffic, uko nyuma ya gari, unacheki lights za brakes zimeturn to paka. Alafu si unajua uko kwa traffic, unacheki paka imeruka, va, imeruka kwa hii light ingine. They're fucking with us. Unajua ile like they're enjoying doing it. The West inakuwa on some bullshit. Alafu umecheki hata kama vile if I'm not wrong, China walikuwa wameanza ku-experiment na vaccine ya diabetes. Who's fighting it kabisa? America. Because how much money does America make from diabetes?
Big pharma.
Unacheki? So they're doing such crazy shit.
Mkulima mkuu.
Alafu unlike the West, they're ready to share with the world. Right now tukitaka hizo robots at Kenya, tutaziget. The only difference is sisi tutataka tuziget at inflated prices. And you know they'll do that. So I think that's the thing. Like nilitumia hizo barabara za Texas, nilitumia nini, but I don't think when I came here I talked about potholes. In China you realize there's no potholes. You realize hakuna rough roads. Haziko. Mpaka uko like mlitengeneza saa ngapi? Ushaikaga chini, unashindwa mlitengeneza hizi vitu saa ngapi? You see the affordable housing hizi. Mpaka me I thought there was no solution for Kilimani until nikaenda China, nika notice they have the same shit, but now it's long. Imeenda juu kabisa. So now they are thin. So they are thin and high, thin and high. That means there's enough time for the sun, ama there's enough space for the sun. Unaenda hapa kwetu nyumba nono, fupi fupi, nono round. Hakuna jua. Beacon to beacon. So you can still do the beacon to beacon shit with the fence, but then do thin buildings. You see? So that country blows your mind. Alafu sasa when you're talking to the people who are there, they're telling you like subway. Wanakwambia hii subway line haikuwa by last year. Ati by the time ilifunguliwa tulishtuka juu hatukuwa hiyo na dust, hatukuwa hiyo na nini, tunashindwa ilitengenezwa saa ngapi. So I think yo mchikio msana sema like it changes. Now try to imagine you're coming from a third world. If from the West it surprises you, because States, vile nitaka States nilikaa hapa nikaambia say the airports, because nilikuwa nafikiria to me the airports hizo akina D, whatever hiyo Dallas, Texas, Fort Worth, they impressed me more than a lot of airports around the world. Nacheki? So I was there like damn. Alafu I think nilikuwa airport fulani Colorado, nikiona vile how quick the planes were coming in and landing. Nacheki? And I was impressed. But with China I was impressed by everything. Everything. Like unashindwa how did, alafu unajua when you know that it was a third world country, that fucks with your mind even more.
A few years ago.
Yeah. Yo, like
Nacheki?
A few years.
Like
fucking up with your mind, eh? Like vile nimeingia hapa nimepata robo nje. Mzee, what are you doing inside? Anasema kuna kakitu nimeona kamewekwa hapo studio hata sikaradi nini.
Oh, yo robot. Oh shit.
Kuna robot?
Mame.
Kulikuwa na ka robot hapa.
Really?
Kulikuwa
Kana
Robot wadogo.
jamaa, huwezi trust tu mwafu mimi nameweka hapo.
Unajua kanaweza okota mtu hapa. Alafu kalialishiwa tu kwa zile reactions za mwafu. Kashanga, the fuck is that?
Yeah.
Nilikuwa nimeweka seti hapo tu nikani.
What the fuck is that? Sasa anaambia robo sasa tuingie tuko wawili.
Mimi nimejua mwafu ameleta some anti-thuggery thing hapa.
Na itujui.
As in, kind of,
Anti-goon robot, eh?
Yeah.
Yes.
But the same thing vile tumesema, the West at the center of it, the West pushes inaitwa nini? Democracy.
yeah.
And it pushes democracy as the ultimate measure of freedom. One of the things that happened is, now ukiwajipata Guangzhou, go to a place called Park Central.
True.
So Park Central iko na very big Apple store. Utapata kina Gucci, akina what. Walk that place on Sunday, uone ma Chinese. Girls and boys, like lovers holding hands, laughing, what, you know, everything that the West claims is Western. It's there. The only thing is they can't insult their president. That's the only thing that they have. But then you ask yourself, if everything is working, why am I insulting the president? It's free medical care. Huko ni free for all.
Nice.
Unacheki? Free medical care as long as you're a Chinese citizen. And if you lose your job in China, the government gives you 3 months salary. Najua, as you try to get yourself back on your feet. If after 3 months hujapata, now ishia kajitombe. But for that 3 months unapata your full salary.
Enda Africa ujenge barabara.
You look at all this free medical care, free what, free what, and you're there like, we always worship the West.
It's in
The West ilituambia democracy is the only way.
democracy.
But if you think about it critically, you're like, if Moi and Kenyatta were like Jinping, we'd not need democracy. But hawakuwa hivyo.
I think something important is how do they choose their leaders? Because they use meritocracy. Before you become a leader, you have to have gone through steps, and then it's like an interview.
Yes. And lazima go through. Yes.
Every level is an interview. So by the time you end up with a president, it's almost a president for life. Because hii maneno ya kufanya 4 years, then 4 years, you start, stop, start, stop, yeah?
Nani alichange? Ilikuwa 10 years.
It's 10 years, eh?
Ilikuwa 10 years. Jinping akaichange.
It's not for life?
So saini?
It's now for life, eh?
Yes, for life. Yeah. He's the first guy.
Which is fine. Which is fine, because if you have a good leader
Yes.
You don't care.
and the country, that's all you want, right?
Yes.
So in democracy, you'll say, oh, we have Vision 2030. Then another new guys come and they say, we have another vision. You change, you stop everything and you start something new. So hakuna hiyo
Continuity.
continuity for life. So meritocracy, yes, they have a strong arm.
Yes.
But remember, this is a country of 1.3 billion, or I don't know how many billions they are.
Yes.
So even wanati wale were crazy. If in Kenya we have like crazy guys like 50 want to overthrow them, they have like 5,000.
Yeah.
So many. So you have to have like a strong arm, keep planning to keep them in check. But now democracy, I think, is the least worst form of
It's overrated.
Yes.
governance, because them they have
At least now we can talk about it. Unajua, we can talk about it.
some form of dictatorship. Lakini shida ya dictatorship, it's a lottery.
Yeah. Yes.
It's a lottery because unaweza land North Korea.
Yeah, North Korea. Yeah, more than China.
And more often than not, you'll get a bad guy.
Yeah, no.
Yeah, very true.
More often than not.
With bad fashion choices.
Na agree nawe. Na agree nawe sana cause it's a lottery.
Yeah. Mm.
You never know who you will get.
Mm.
And some start well and then they end up vibaya.
Mm. Mm.
And we've seen it with examples, like watu wamekam mpaka wamejieka wakakuwa now they are the till death do them part na leadership.
Mm. Mm.
Na Africa sana sana ndo wanago that way.
Museveni.
So mi naangaliaga, to me democracy still is.
Yes.
I'd rather democracy where you have your time. And within that time, please, please
Mm.
Do your best.
do your best.
Mm.
After you've done your best, let somebody else take it. Kama you are so good, watu wanaweza kaa chini waseme, can we do him one more?
Mm.
Constitution inaweza badilishwa if you are so good. But I always believe that kila mtu huyu atakam na agenda yake.
Yes.
Just do something. Just do two things.
Mm.
The problem na malika Kenya, mtu ana promise a million things, then anakuwa kudeliver inakuwa ngumu. Just promise two things, deliver those two. Mwingine akikuja, zile mbili zilimalizika.
Mm.
And tukiangalia country like China ukicompare na the West, the West zilidevelop kitambo.
Mm. Sana.
Yes.
China wako sahii. So China wako na room ya kutengeneza vitu
Sana.
Yes.
modern.
Yes.
Same thing utapata China, utende uzipate Abu Dhabi, Dubai, Middle East, because wana develop almost on the same.
Mm. Mm.
Wanatengeneza hii refu, wanatengeneza hii refu. China wanatengeneza the largest dam. Ni noma hiyo dam. It's so huge. Ukienda Europe unapata wametengeneza underground nini? Underground si bridge, underground tunnel.
Subway.
Ile watu wanakuja unaingia kwa maji unatokea huko. So everywhere people are trying to innovate.
Mm.
Ni vile the Chinese wana innovate at a very fast rate. Na kitu inawasaidia ni labor na intellect pia iko. Tusiwahi underestimate hao watu wako juu. So those two na resources, materials ziko. Na watu wako na playing field ya try try. And then mi sikudanganyi, ile time nilikuwaga Holland, kulikuwaga na, nikisema hii anatacheka, kulikuwa na condom dispenser ingine airport Schiphol.
Mm. Mm. Mm.
Siku hizi sikucheki.
Very unique, eh?
Tunaku accept.
Yeah.
It's a safe space.
Watu walikuwa wanipiga picha ni wachinku.
You don't judge.
Kama unaona wanaongea ke, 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 ke. Kidogo tukawa jamaa mwingine hapo tukasema watu wanaenda kutengeneza kama hiyo. They are very good at reverse engineering.
Yes.
Mm.
Yes.
Very good at that. Ndio mwambi ukiangalia ka issues ka aircraft carrier. Hii kitu ya kubeba ndege hii. The West country ka US, France wamekuwa nazo kuanzia siku ya World War II. China walibidi wachukue wanunue moja kimraa ya Russia, ndo wakaenda wakaanza kui. But sai na hiyo kitu mwambia US itawa F up, eh?
Because
Because once walikuwa nayo wakaitengeneza na wametengeneza ya pili. So ukiangalia watatengeneza kaa 10. Alafu some things with them
In a very short time.
Yeah.
they are done cheaper.
Mm.
Unasaka ndege fulani US itakasa na wanaanza kutengeneza.
Yeah.
Kuna ndege iko ina experimentiwa bado, iko trials.
Ndege.
Wakiitengeneza ikiwa perfect, wataweza tengeneza ka 1000 every year. And then they are cheaper. So they are cheaper, They are faster and more
And more modern. Zitakuwa
Faster.
modern.
cheaper, more modern, more yeah.
Hiyo ndio nikaa Kenya ukienda mahali kama Muthaiga, mahao waga ni zile old school, unajua that they are nice big houses, but ukienda mtaa ingine ka Kitisuru unapata big houses but they are more modern, ni za kisasa, unaona? So hawa wako na time ya kuplay around but never forget there's a country called Japan na Korea.
Vile
Unafutembe hizo country mbili pia.
Okay, hizo nta nini, but saa hizi the leader in the world ni China.
Si north.
It's China. China by far.
Ni China, ni China. Alafu vile tumekobonga juu ya kuangukia, uzangukia CCP ama angukia CCM.
CCM inapewa budget ya nini?
The same shit too.
Ya dam.
Yeah.
The same shit, but leaders with very different ideals.
Si ndio?
Yeah.
I think the one leader was CCM who could have taken Tanzania to the next level.
Ideas, very true.
Shidaki, he had a thin skin, but it was Magufuli. I feel like Magufuli used to put the country ahead of himself. Najua he did a lot of evil hiyo kunini, but kulikuwa na development. Huyu mother amekuja, apart from the deaths, there's nothing she's doing. See, during hii time ya Magufuli ndio walipataga like their railway system, BRT system, sindio? Walipata a lot of stuff that wakatupita. Sisi unajua ubaya wa Kenya ni waga tumedharau watu mpaka na tukipitwa tuko tu hapa tukubali tumepitwa, unacheki?
Hatukubali.
Hakuna mahali wanaenda.
Alafu unacheki nini, Addis Ababa imekaa ikapita Nairobi.
Yeah.
Nairobi used to be the shit. Nairobi is no longer the shit. Like kuna video fulani nilishoot na akina nani, na akina ito nani, Phil na Gashao. Wasota cheki jo, niko pale alafu nasikia kudu, alafu niko like, hey, nimegongwa. Then unacheki msawaboda iko like iza jo, alafu akaenda. Sasa jo na drive niko worried, naenda na sitikano napata ila aina kailinikanyaga ikienda.
Ikienda.
Unacheki, yani it's that nonsense. Umekaa China hii time yote, more cars, more everything. Hakuna nonsense kayo.
But you know, wakienda wa get hizi do zote, vile unasema Robon, ina depend who tunaangukia.
Hakuna what, hakuna what.
Wakienda waangukie hizi do, the grants that they get, we've had allegations that kuna zenye hata hazifikangi Kenya. So now umepewa pesa ya kudevelop nchi yako and you're now term yako ina come to an end, but you never develop the country. Because if you kama kuna more centers, kuna more factories, you're the one who's going to benefit. Lakini wewe ulipewa Kimwarer ya damu kasema we don't give a damn.
What?
I think
It is when you have unakumbuka ile the question of sijui the goat, the grass, crossing the river and the cheetah.
What? Yeah.
So you left the cheetah in charge of the goats.
The goats.
It's if you patriotism is the most important thing.
Yes. Yes. So what happens, even the other guys, sasa now ile system tuliangukia, even the other guys wakama kaambua hii ni aje, fuck shit, I fucked up, because there's transition. Tunasemanga power is transient, eh? But it remains with the same same people. Because iko like ile kampuni yangu nitakupatia some stakes, usiangushe, tutairebrand. And then sasa now the circle continues, the circle continues.
I think we are rigged to fail. That's what we are saying. Kwa sababu
I think the nini solution inaweza kukua kwa kuchange the way citizens react to when these leaders don't do what they're supposed to do. Hii story ya maandamano kwa streets, we need to kill it.
Yes.
Maandamano saizi inafaa kuwa kwa yule mtu ametuchafulia. So MP fulani amepewa do ya kufanya kitu fulani, akaweka kwa mfuko yake, tusiende kuharibia watu tao biashara zao, tuende kwa nyumba ya huyu MP, tumtoe kwa nyumba, tudeal na yeye. It's as simple as that.
Yeah.
Because ukienda kwa streets, we'll just be doing the same cycle. Tunaharibu vitu tumetengeneza, then mwingine anakuja anafanya ujinga, tunaenda kuharibu vitu tumetengeneza. No, no, no. Ule msee alipewa responsibility ya kufanya kitu fulani na akafuck up.
Kulikuwa na
There's no
Ikifika time ya maandamano tunaenda kwake.
maandamano sijui kama Mwafu uliona. Mwafu sikukuona.
accountability.
Wapi?
Nani, Pastor T was there, Burale.
Nicheki kutembea katikati ya tao.
Prophet hapo alikuwa
Yes.
Let's not do that stupid shit.
Alafu ulicheki hao
Yeah?
Walikuwa naandamana juu ya nini?
walikuwa wanatembea, ilikuwa ati praying for Kenya.
Yeah. Yeah.
Na walikuwa naandamana.
So unacheki mwaf.
Hapana Burale.
They just took over the streets.
No, no. Sina issue na nini, but yeah, okay, sawa.
The cojones on Bural.
So unacheki saa China.
What is the nini about? Niko nyuma.
So walikuwa na cleanse the streets.
Yeah.
Yeah.
They're cleansing the streets.
Yeah.
The streets, yeah.
2544.
Sasa, can you imagine China wakifanya kitu kaa hiyo yani?
You see now,
That's
Eh?
that's the thing.
the funny thing. They don't.
That's it, like,
As in, do they cleanse the streets in China? And now they are
There's a
No.
still ahead.
video. There's a
Wait a minute. Unajua China kuna watu, it's no, msipaint China's very rosy. We know what they do, eh? Kuna mali huko kuna systemic cleansing of certain religion. Watu wanaitwa Uyghur huko.
but that has never been proven, Robo. You see,
Uyghurs.
Oh, hiyo nini?
skia.
Si, skiza, hiyo kitu yao nasikia ili happen hivi.
Uyghur Muslims wanawa cleanse huko, wakiwapeleka shule, wanafanya tini twari, wanafanya kitu inaitwa
Niliuliza yes,
Rewiring.
Reprogramming.
If you're
reprogramming.
nakwambia, niliuliza a Muslim, like a Kenyan Muslim huko.
okay. Yeah.
Akasema shida ilikuwa hao walikuwa wanataka kutake their religion out of their household. China ati hawajali juu ya religion yako ndani ya hao. Nacheki. So hata nikwambia kuna mosques katikati ya Guangzhou. But the mosques themselves, you'll never hear the mwadhini. Unacheki so usikizaga iko nini usikiaga ule mwadhini. Because according to them you're disturbing the rest of the people. So speakers weka ndani, msee anafaa kupray should know ni time yake ya kupray. Kama ajui then ako anataka kupray. Unacheki. So you can practice your religion. They are original Chinese with wanajifunika nini? Wanajifunika nywele because they are Muslims. The only thing they are not allowed to ni hawezi chapa ninja katikati ya China. Unacheki. But you're allowed to practice any religion. So hii history yao ya re-education ni kama walikuwa na feel wengine watakuwa radicalized because walikuwa na unakuwa separated from the society ndio fundishwe religion. Unajua ka religion pia waga, kumbuka tukiwa hapa na nani na ule boy anaitwa nani akisema na kuseparatiwa, alafu ulicheki hata ulicheki ma comments, huo boy yako Al-Shabaab, kali kwa Al-Shabaab, si pia mimi nilikuwa Al-Shabaab, jamaa fala za Kenya zilikuwa zina question huo boy.
Ali.
But that's the thing walikuwa na try ku avoid, wasi kuenda that route where you embrace religion mpaka you forget the bigger society.
Yes.
Did they do it the Western way? No, they did not do it. But don't forget also, ukiangalia China, I think one of the things that we forget is there's a whole generation that did not have a childhood. Ajua ile time mabuda zetu walikuwa hapa wakigeta childhood, ama sisi, I think ni time yetu. The kids of the 80s and 90s in China did not have a childhood. They were busy working in factories.
Yeah.
They were busy working on bootlegs. Alafu
Yeah.
now watoi wao get to benefit and enjoy a better country. Unacheki?
Yeah.
So pia they didn't get there the Western way, because the Western way ilikuwa, oh, child labor, child labor, tuko mitoto utalala njaa, utafanya kazi, kafanya kazi.
But something else,
Unacheki?
But he
if the government works, prayers works better.
Yeah.
Ulicheki ile clip ya Mnigeria fulani kwa somewhere in the ocean, sijui kama ni the Pacific.
Oh.
Wanasema, since I moved here, I pray less. Alikuwa anasema, you only pray harder if the government is not working for you.
Acha,
Yeah.
I do not disturb God with 2 hours. Sijui what.
Yeah.
sijui ni throw.
And you blink too and anaomba because alikuwa anasema all the things
That you pray for
that you pray for are provided
Let me
by the government.
by the government.
exactly that one.
Yes.
Kuna time tulienda Norway, we made friends. Wakakuja Kenya. Tushosho twingi, a lot of them. So they came to my house to have dinner. Then one of us tukasema, "Hey, let's pray for nini." Then the Norwegians, they were like, hey, looking like, hey, okay.
Wameshtuka.
Anashtuka. Alafu nini, mse akauliza, "Hey, you guys, what religion are you? Do you guys pray?" Akasema, "In our country we don't have problems."
There's no way.
They don't.
Ah, yeah.
So
There's no way you have problems.
So there's no way they don't have problems.
shit.
Shit.
Maze, that was hard hitting.
Yeah.
That was very hard hitting because sasa what are you, if it kwanza there's one thing I witnessed there that I'll never forget. Tulienda kwa msee kwa beach, akona how just next to the sea. We are going for food. So msee ame fish, akona kifish kikubwa, many fishes, ameikata, tunamwatch tu akikata, anakata tukiongea. Ameikata from a huge fish, anakula the one that ana harvest kadogo.
The slice.
Kidogo.
Hey, so mi namuuliza, "Hey, msee bana, why are you throwing away all the rest of the fish?" Akasema, "We have so much fish, we only eat the good part."
Ish.
Kasema, "Hey, levels."
Well, see the whole fish.
Si mpaka
Levels.
See the whole fish is the good part.
ubongo na macho.
Sasa
Mpaka macho.
Tunakula ngapi?
Yeah.
Vijana from This side, from us kwenda hivi to the left. How they have devouring tactics.
Fish hatuchekagi na.
Unakula hadi bones.
Fish hakunaga kucheka
Yeah.
Utapata mof ni ile backbone ile hiyo ndio
Sasa
na.
inatolewa.
ile ya cartoon ile.
Yeah.
Ile ya cartoon hiyo, hata kichwa huku inaenda.
Ian, kuna paka jina je. Ile ukisha suck unanyoa.
Yeah. Maze. Maze.
Unaacha ikiwa clean skeleton.
Eh.
Wala mshanga sinika Mato. Mato si waliendaga na kina Marimu Angel alikuwa anapendaga kunipigia hiyo story wakienda Kisumu.
Mm.
Sijui alikuwa na hao maboi wangu hao mawida. Mbona nimesahau jina? Wale walikuwa
Okay, no.
Mm.
Wale wa marapa.
Isili wale. Wale marapa ze. No boy, sijui nimesahau jina. Ati wameenda nini nini?
Kenyana.
Kenyana, I remember.
Oh, Kenyana, those dudes,
Kenyana.
I remember those guys.
eh?
Ati kidogo jo, ati ameona watu wameenda pale kwa beach kukula fish. Ati kidogo ameona jamaa amechukua fish mga hang kichwa imeenda, ati alishindwa, what's happening here?
Oh, Kisumu, eh? Wale na Luangni ama?
Unajua kwa shazoea kuchukua inaitwagaje filet.
Vile.
Mm-hmm.
Hiyo filet ndio inatolewa huku na huku. Aliona jamaa amekuja akapiga kichwa, hang akaiweka na ugali. Mlami alipigwa.
Ikiwa raw.
Zi, kishaiva.
Simepikwa.
Oh, of course.
Wakulagi kichwa.
Mm.
Kukula samaki kichwa hiyo ni Afrika.
Yeah. Yeah. Yeah.
For real.
Yeah.
Majuaga ni ile fillet tu hapo,
Mm.
Yeah.
the steak
We, kuna vitu si
Si ni kama
part.
fanya.
nini, nishaikuwa na dinner fulani na walami, eh?
Wewe piga kichwa.
So I think they ordered some tukuku tu za hoteli, si kienyeji. Do you leave evidence? Do you leave evidence umeidishi? Si two bones are soft. Mi napita nazo mbaya sana. Kidogo nikaja kijamaa fulani ameji-excuse jo. Kumbe alikuwa ameendea ndaye just in case something happens to me.
Akona kupa utachoke.
Hey! Nafikiria maybe some nianze kuchoka kama nipate some internal
Si ni wa hardcore.
Zi,
bleeding.
Mm.
oh, ile kitu I think nashinda nikisahau. Msata enjoy China ni huyo cause ya chopsticks, man. I need to practice that shit, man.
Mm. Mm.
I need to practice. After hapo nilikuwa like I need to learn how.
Anatumia
Cause sasa nadishi chopsticks na kila kitu jo.
Mm.
kila kitu wewe.
Sikuwa bio kuna place tulienda dinner tukahave kulikuwa na tortoise jo. Tortoise ilikuwa one of the 5 meals cause kulikuwa na different meats.
Nice. Mm.
Chikijua msee jo anakachapa hivi alafu ile scale ya tortoise alafu anaiweka chini chakalakala.
Mm. Mm. I
Alafu sasa wao wanakuletea spoon.
mm.
But they enjoy. I wonder if it's wives who make that meal, because that wife has to be happy jo.
Mm.
Kule unajua si kama sisi vile tumezoea ni sembe na nyama. Kutakuwa ni tuseme kama ni sembe, itakuwa ni sembe ndogo kabisa, si ndio? Kutakuwa na nyama, kutakuwa na kuku, kutakuwa na hiyo tortoise, kutakuwa na like proteins zinakuwaga a lot, alafu mboga pia ni mingi sana. So kuna zile table za
Kuzungusha.
Mm.
yeah.
Mm.
So what did you eat?
Alafu na grab chiki chiki.
What interesting thing did you eat?
Nilikula tortoise yo.
Ukula tortoise?
Tortoise?
Yeah, nilitry tortoise. Nilikuwa nataka kukula snake. Nilikuwa iko nene. Nilikuwa nataka kukula snake nione
Kula.
Oh, so
kama naweza acha
Yeah.
your dreams
kuiogopa.
Mm.
came true. Ya
Mm.
Kwani
kitambo ulikuwa
Naweza nataka kuona kama naweza acha kuiogopa.
Yeah.
Zack, ile siwa ya pale silikuwa impasuka.
Yeah.
Kwani ile mguu ya toto ilikuwa pale, si jamaa alikapiga float.
Flota ya toto.
Me
Yeah. So, but
wa na nini philosophy. If it moves, then it
yes.
It can be eaten.
can be eaten, which is very good. Kwa sababu wao ushanga na sisi form yetu. Unapata oh, place fulani kuna wasee hawana food, hawana dishi, kwa TV wanaomba omba food. Mchina anaona, hey, si yako ni kaumbwa kanapita hapo nyuma.
Yeah.
They're like, what's wrong with these people? Kula hiyo umbwa bana. Kwani iko eh?
Yeah, yo shit
Iko nene.
Eh. You have to
inanikumbusha vitu mob because sasa unajua wife alienda place different, alikuwa Guilin. So watu wakiwa huko Guilin because ilikuwa ni free dinner, waliambiwa in China we eat anything that moves with either feet ama flies, anything.
mm. Mm. Mm.
So we jua, so before you eat anything ask, because unajua on the other side kuna like Muslims wana
Mm. Mm.
Listen.
believe in vitu ziko haram. So pale lakini pia nikabaki nimemcorrect, niko like nyoka haina miguu.
Listen.
Yeah.
So
It moves.
Mm.
cause but walisema like as long as iko na feet ama inaweza fly wanaidish.
It moves.
Huko huwezi kufanya huko like
Mm.
Mi nilikuwa na kina Githinji.
mwewe
Mm.
Nilikuwa na kina Githinji juzi manze nikawashow siko ubaya.
mwewe.
I know Joy was not happy, but I do not experiment.
Mm. What,
Tulikuwa hapo sijui ati hiyo nini Fogo Gaucho.
Yeah.
Washaleta sijui crocodile. I was like, nah, nigga.
Crocodile inaga flavor jo.
mm-hmm.
Tamu.
Yo, listen.
Tamu.
Ufind ikiwa flavor.
Tamu sana.
Yeah.
Ufind inaga flavor jo.
Crocodile tamu.
Mimi kwa hiyo meza
Siko very very white meat, si ndio?
Yeah.
nilikula kuku, nikakula pork na nikakula nini inaitwaje, beef.
Things you know.
Mm.
Round ya pili the same thing, the same thing, the same thing, but tukatoka.
Mimi tu ambiaga waiter,
I will not experiment.
Mi toto
pork
Mi nikienda China
I mean
usiniletee, but
itakuwa tu ni white rice.
Robo, what's your issue with pork, by the way?
everything else si dini.
White rice and veggies, hizo ndo vitu nitakula China.
Yeah. Haram kwangu.
Abu Drogo.
Can
Abu Drobo.
He keeps.
Haram.
you eat nini sushi? Nini raw fish?
Raw fish.
No. Like, listen.
I tried it. Was it tuna? Pia tuna wagaro.
Cheki, saizi kuna dem fulani amesikia iko he's lying.
Sushi about it.
That's deep.
If you don't get it,
Unajua, Ian, unapoambia mwafu tofauti ya sushi na suzi.
Yes.
Hey.
But I've eaten raw, I've eaten tuna, but I didn't like it.
Sushi is like that.
Because
No, tuna eat.
Sushi is different.
it's raw.
Fish is different.
Sushi is different.
No, tuna is not raw.
Ah.
Whatever it is, it
Tune na
Tuna is
was raw.
Tuna fish is nice.
inakiwa.
Because ilitolewa tu kwa fridge, kwa bowl. Then ikakatakatwa sijui what, to some veggies hapo na vinegar.
Hey, me, yeah.
Tuna sushi is very different.
Yeah, sushi is different. Like it used to be need in the house.
Sushi,
I was like, nah.
You katad.
Sushi I think hata nilikula.
I katad. Tulikuwa tunakosana na mother.
That's some serious stuff, man.
No, okay, hiyo ni nini kijani?
Yeah, kejani.
Hey, you guys,
Yeah.
Kuna
zako are
Hey, the
place.
different, man.
assassin
Hey, man,
Vile
has been
hey, zako.
umesema hivyo imenikumbusha kuna place majuzi.
eating the golden boy, eh?
Yeah.
Place majuzi nimeishia hapa tu Kenya. Ilikuwa like which restaurant was that? Nipatata msee fulani kwa iko nene. Tuli hapo kula sushi hapo jo. I did enjoy it. Ilikuwa zile kuikula haraka ni meze alafu kuiset down haraka cause it takes time.
Yeah. That's what I used to do with omenas. That's what I used to do with omenas.
Yeah.
I just put them in, naziweka kwa mdomo na nachukua glasi ya maji na zimeza zikiwa mzima mzima.
Ami omena naikulaga vizuri.
Unajua, for Zach omena ni omen, eh?
Hey, then me, I think I like fish. Hata omena.
Me food, I was
I like them. Mm?
Sikia ati omena ni
Ni
Soft,
omen.
omen.
soft stuff.
Omena.
Zach tu ni vitu sopi sopi, eh?
Yeah, no.
Oh, omena is.
But Zach, hiyo for Gaucho, brother, ulituacha wapi jo?
Oh, hiyo niliinvitiwa.
After mshaona episode moja The Polygamist, eh?
Ilikuwa kwa nini kulikuwa kuna
Ndo ukaenda. Si ndio nilikwambia brother tungewatch naye.
Mm.
huu msee alikuwa.
Me, it was last minute.
No, it was last minute.
It was
It was
Yeah.
yeah, it was last minute.
last minute.
Yeah.
Eh.
Si nilikwambia jamaa pia aliwatch The
Oh, hii majuzi.
Plus, unajua, I was
Polygamist. Eh?
Juzi on my birthday.
Mm.
just from
Oh.
Ah, nice.
jail.
Nilikuwa
Okay.
Eh. Oh.
huyo alitoka jela.
Yeah, kwanza
Huyu msee alikuwa ametoka jela.
Eh.
yeah.
Eh.
Eh, when you are away.
Uza tu update juu story yako ya jela kwanza. Anza from scratch, like for people who don't know the story.
Inmate.
Haraka haraka, of course summarize it.
Man, najaribu kuona ni which parts I'm going to leave out, but investigations are still going on.
Tusianze kupatia kama yeah. Yeah.
I just lost, nilipoteza simu si Saturday ile ingine.
Yeah.
So na ni zile issues za robo za mtupe msanye.
Yeah.
So of course ikaishia, then there's some footage incriminating the guy, but yeah, that is as far as it goes. But before that,
Have they been able to trace the guy?
yes,
Okay.
but there's now facilitation. So, but what happens before that, niliyekuwa ndani jo, nikaamua ati mimi ndo nadrag watu kwa club.
Yeah.
Hey, so nalala ndani.
Mchele man.
Mfungwa.
Mtoa mchele.
Maze, kwani niliambiwa, hebu toa hapa, toa, toa.
Ushakuwa bishori boy.
Unakumbuka ile clip ulikuwa unatushow?
Yeah.
Ya msee mwenye alibambo alafu akatufanyia nini? Come with me, alafu anatuchekisha, anatuchapisha round your cell.
Yes.
Sasa kuingia hapo nasikia masauti but I can't see guys. Ni voices. Buda, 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 buda. Nisaidie, nisaidie. Mwingine anaongea from huko chini. What's up with this guy? Namba ati hapana, huyo alikuwa ameokotwa kwa barabara, but niko sure aliokotwa na mabari na pia vitu zingine. Sasa ile ingine ananiambia iko ina randa randa. Akaniambia tusaidie, nikamwambia hey, acheni jiokoe kwanza then consider maneno yenu.
Yeah. Yeah.
But yeah, that was it. So yeah, at some point nilikuwa naona shit man, if this now gets out, the way it was, the way story ilikuwa imegeuzwa hapo, ningetokea with a bad reputation.
Mm.
Okay.
The legendary Mwea.
Yes.
Mchele guy.
Mm.
Eh?
Yeah. So hiyo time natoka ndio napatana na, but if nikisolve it will be a very, it's a juicy story.
Yeah.
As in a story and a half. It's only that kuna vitu siwezi bonga because there's some investigations still going on.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Yes.
Kama vitu zile zilihappen ukiwa ndani. Hadi Unajua lilala ndani.
Oh, so naogopa kuna mtu mwingine pia lala ndani. But talking of crime, mlicheki nini? Kuna another footage ilitokea. Mlicheki nikiwa China, kuna footage ilitokea wale wagondi, si ndio?
Yeah.
Wakibreak into a different, ilikuwa ni studio before.
On March.
Hiyo studio ingine kwa 20th of March, si ndio?
March. Yes.
Yeah.
So 20th of March 2026 they rob a studio, hiyo iko Nairobi. 25th they rob another studio iko Nakuru. Yes. So all they do is rob studios, those dudes. Alafu that dude with the puff jacket still shows up with his puff jacket.
The Puff,
I think it's his lucky jacket.
Puff Daddy.
Hey, Puff Daddy. It's his lucky jacket. So saizi niko nasema nikiona raia yoyote tu iko na puff jacket naanza kuona wewe ni mwizi wa kamera. Wewe kwa nini unakaa? So hiyo raia inatembeaga na hiyo puff jacket yake moja.
Oh, yeah. Yeah.
But with this e-shop ya Nakuru they made a mistake. Sura zao zilikuwa grabbed. But ukitaka kujua vile hizi vitu sionaga kwa movie tunafikiria si real, ni real. If you watch the footage ya Nakuru, kuna time walikuja daytime kunajua kucheki rada ni aje.
Cheki rada.
Usiku saa 2 umse alienda kufungua hivi, kumbe kulikuwa na msee ndani. Umse anatokea, unacheki msee kimetoka mbio kimeteremka stairs na ile puff jacket. Alafu msee anatokea anaangalia hivi. So mistake alimake ni ya kwenda kuangalia CCTV footage. Because I think that's what you're supposed to do. If you suspect anything, unaenda una check CCTV footage. But it shows you those dudes are, they are basically national. Unajua? So they are robbing studios. And it's interesting, man. Yeah.
Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo. Kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code Iko Nini. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi natumia promo code Iko Nini so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code Iko Nini. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini.
Yeah, unajua kuna ready market hizi products. That's why unaonaga ka kuna mraa fulani inaendelea sana. So let maybe watu wanaiba certain kitu kwa gari, kuna mali wanaiuza.
Yeah.
Wangekuwa hakuna mali wanauza hizi makamera very fast, wangekuwa na risk yote kwenda kuzimanga. Na I believe sana sana wanza kuwa wanazipeleka to a neighboring country. Cause wataki kurisk kuisell hapa, cause unaziuzia mtu content maker fulani, alafu bahati mbaya mtu alieka yake kalama or something, then ionekane.
Yeah.
Ama umeenda shoot mahali, hizi na kamera yangu, then end up kwa yako. So I believe wanazimanga hapa, then wanaenda kuziuza nchi ingine. Na wamerealize vitu ni expensive. Cause ukiangalia locally sana sana watu waibianagi hizi vitu.
Yes.
Siku hizi watu wanaheshimu, hao ni watu wana hustle, unajua? So watu wa mangiani, but hao vijana au magwana need kubambwa as soon as possible. Cause wanarudisha watu nyuma vibaya sana.
Oh, okay. So but at least hiyo place moja ilikuwa captured. Na saizi I think if you have a studio, just kuwa tu rada.
Yeah.
Nacheki. Alafu especially ukiwa ka hiyo studio ya nini Nakuru, ni place ya kupiga still photos na ila ilikuja kuinquire. Nani inquire still photos? You ni still photos. Mtu ingia tu nitwange picha.
Yeah.
Inakuwa ni place unaenda unless imejaa ndio, but hii Rael ilienda ikakaa chini na huyo msee, like you see him on CCTV footage, ilikaa chini na huyo msee, alafu ikabaki wamebonga, alafu yeah.
You want to steal.
But tukimalizia, kulikuwa na 8 people charged in Kwale after allegedly assaulting a woman over rumors she made a man's private parts disappear. Is this the most third world story you've ever heard about? Because sasa ati dem alifanya through witchcraft, alifanya private parts zika disappear.
Zika disappear.
Yeah.
Like where's evidence? Unajua
Zack ndo mtu wa TZ.
Zilienda wapi?
eh?
Tunakuwaga na
Zilienda wapi?
Zilienda wapi?
third world zingine.
Unajua mtu anaweza kuja hapo nini amefanya manjaina.
Yeah.
Yeah, mshaifanya manjaina?
What the fuck is that?
Tukiwa watoi tukishawa.
Like kale unajaribu kutengeneza kama jeje.
Yeah.
Oh, ile kuingiza pale katika
Yeah. Manjaina. Hiyo waga lazima hiyo.
Yes, unless mzee alitokea hivyo akasema ni njwanga
Njuanga amepotea. Huyu ni msee amevuta
Yeah.
imepotea.
bangi yani. Unajua ukivuta bangi kuna vitu mtu huanza ku notice zile haziko.
Yes.
Unaweza fikiria mkono yako moja iko pale.
Yeah.
But unajua witchcraft na poverty ziwe na hand in hand.
Yeah.
Very much.
So like huyu msee akijulikana yeye, unajua sometimes poverty is so much kwa area.
Yeah.
Robo shaniambia kuna place ukienda huko side za coast. Mpaka sasa kupatikana mchawi yeye ndio source. So wewe you're the cause of nini maisha yetu ikuwe mbaya hivi. So wana deal na wewe. It's sometimes area zingine inakuanga worse. Ukisuspectiwa tu wewe. Si ati kumefanya hata private parts zipotee. Like wakikususpect uko na uhusiano any kind of witchcraft, they ban you. We've seen it hizi area za Kisii. So yeah.
Yeah, very bad.
Okay. So yeah. So but when you have adults who believe that private parts can disappear into thin air, it shows you just how far tuko. But kuna hii video ile nafikiria the fact niko na nyi wawili mnaweza baki mmetranslate here.
Mwaf, kabla tu translate hiyo video, unaona issue ya Njwanga kupotea.
Yeah.
Ili last week imekuwa pia coast, apart from hiyo area, Mombasa kwenyewe. Mombasa, this is Mombasa Island. Kulikuwa na story ati kuna majamaa fulani wana pray, alafu njwanga ya mtu ina disappear. Unaona? Ilikuwa one of the most absurd things, same kama hii zile ushaona. Cause makara walitokea na majamaa walikuwa wanapigwa, Wao majamaa wangeuliwa. So makara wakatokea.
I think nilicheki wasa wanne.
Makara wakatokea. So it's plain and simple, hebu tuone kama iko ama iko. So unaona ni kuona. Unajua hizi vitu watu husemaga sijui nini itafanywa hii itoke, sijui nini. Unamuuliza hebu ni explain how it's done.
Uko na njuanga?
Unaona?
Uko nayo? Wacha tuone.
Si ni kama pia kuna pastor mwingine hapa alikuwa anasema sijui anaombea nani aje, sijui anafanya njwanga nini. Mara mwingine aguzeguze madem, sijui dem hajazaa anamcheza cheza na nini kwa church.
Yeah. Those are sexual.
Unashindwa, we are so sexualized in a certain way.
Yeah.
Na hii vile amesema poverty huleta vitu mingi. Wealth, brother, wealth. Wealth ukata ufanya mtu ana avoid vitu mob.
Health ni kila kitu.
Yeah.
Hizo mambo za uchawi, mambo za extremism, sijui nini.
You know when you're eating sushi,
So unajua hiyo nini vile mnasema ati alikuwa anacheka na njwanga.
When,
Raia iko sina njwanga, nimejana ngori.
Yeah.
Yeah, nimejana ngori. But some really third world stories. But kuna huu dem anaitwa ni Muthoni wa Kiroba. Iko inasemekana that yes, alikuwa anasema sijui kuna watu walihaya watu kumnajisi, but hii kisapere hapa siku understand.
Baby tops.
So Githinji niko sure ilipotea Nairobi. Ikupotea. Hii
Mi kisapere hainipitangi, so naweza translation.
ilipotea Gadhiga. Wacha tusikie.
Wacha nisikie.
Ta muhererie indo imwe wone.
Rĩu ũkĩrĩ mũthenya wa Saturday last week.
Yes.
Niĩ ndĩ toro tondũ hau nĩho tũgũkĩanjia nĩgetha tũgĩthiĩ tũgĩthiĩte nĩgetha tũgĩkorwo in the same page na mwandĩki wakwa.
Ĩĩ. Yes, tukimenye maundu mothe. Ĩĩ.
I'm hearing something about being on the same page with the employer, si ndio? So she was thorough, she was sleeping.
She's sleeping.
So, sir, to explain up to hapo, what is she saying?
Anasema kulikuwa na tukio last week on Saturday kama amelala. Then anaanzia hapo saa 5 kama amelala.
Hata jaanza.
Okay. Sawa, tuendelee.
Ndĩ toro. Toro. Niĩ ndĩ toro.
Gwaku mũciĩ.
Gwakwa mũciĩ. Githĩ ngoma nake nĩ aumire kũrĩa gũthitanga nĩ arethana na namba ciakwa.
Nĩetha mũndũ no nginya agere he mũndũ.
Ĩĩ.
Ĩĩ, tweragwo ndarĩ moko ndarĩ magũrũ.
Ĩĩ.
Ehe.
Etha namba yakwa kũrĩa ĩrĩ.
Ehe.
Na
So tuambie hapo hapo.
Githinji?
Hey, mazee, hapo. No, I know exactly what it is.
Yeah.
Sema Githinji.
So.
Hey, we,
Hii amesema.
Sana sema
Yeah.
Msee alikuwa anatafuta tafuta.
yes, ako usingizi deto deto, niko usingizi, nimelala nimelala. Sasa ndio shetani anatafutana namba yangu.
Alafu huyo mjamaa mwingine anasema alitafuta na tunasikianga ananga miguu na mikono.
Anaga.
Yeah. Oh, okay.
Agĩcoka rĩu agĩta anake ngoma ndarĩ itherũ.
Ĩĩ, no ndiakorwo nginya gere harĩ andũ.
Ĩĩ, na mera rĩu mũtumia ũcio namba haha tũramĩona tũmĩrore wega ndangĩaga gũkorwo athiĩte njohi-inĩ.
Ĩĩ. Tumenye kũrĩa arĩ, mũmenye kaĩ ndĩmuonie kũrĩa arĩ mũthiĩ.
Na
So up to hapo.
Amesema of course nani huyo shetani akapitia through, akapatia vijana namba yake wajaribu kuchunguza mahali yako.
Yeah.
Yes.
Okay.
Karibu sana, nĩngwĩrire karibu.
Twaiga hau no twĩ hau no ũhoro rĩ. Twenda ona ithuĩ rĩu kũmenya.
Na mwamuona kũringana na rĩu ũrĩa tũkũriboterwo
Ĩĩ. Ĩĩ.
nĩ mwanĩrĩri.
Tuko reported ni vile ilikuwa reported, eh? Ma vile reported to us. Hiyo ni nimeingia ati hiyo reported.
Amesema na mkiona sasa vile itakuwa reported to us.
Oh, okay.
Okay.
Nĩ mwanĩrĩri arĩa metagwo ahuhi coro.
Ĩĩ.
Mũthuri ũgwĩtwo Alois na Ngai amũrathime mũno Kenya Njui.
Yes.
Rĩu gũgĩtuĩka anake acio mangĩnyona wafanye kitu inaitwa kunibaka, wanichape na wanibake.
Wa?
So hapo ndio kipato nilikuwa nataka kujua. Anasemaje?
So Alois ni Muhuhisoro. Muhuhisoro is whistleblower.
Yes.
Because Shoro is the na ile Shoro FM.
Okay. Yes.
So anasema na credit nani Alois who was able to intervene.
Yes.
Na kujua sasa whatever is being planned.
So the plan was to najisi her.
Yes.
Damn, man. This all this because of politics, you know?
Some evil guys, huh?
Because she's very political, ama?
She's very vocal.
Yes.
Na stand yake na you know, ame piss off some few politicians, eh?
Yeah. Chiketa alileta na juu sana na Apart from Betty Maina pia hata na Moses Kuria.
Because sasa Betty Maina. Ilikuwa na pia Moses Kuria.
Yeah. Yeah.
So hii go on then utasikia where the problem is.
Okay.
Na ingĩkorwo ndĩ bara mahũre na ngari haragane gũtuĩke nĩ accident.
Accident.
Rĩu anga wanake aya rĩ, makĩigua ai matirĩ na appetite ya Wakĩrũmba.
Shindwe sana.
So ilikuwa ni I did shot through accident, road accident, eh?
If they meet her on the road, wapita na yeye. So wakatetni.
Wakasema hawezi fanya hivyo. Wako na appetite ya kumdedisha.
Yes, hako na appetite ya kudeal na Wakirumba.
Yeah.
Yes.
Okay.
Na thimũ ndiranyita na ndĩ mteja.
Yes.
Anga nĩ ũtukũ wa thaa 5 na kũu. Rĩu mwanake mũthuri ũcio gwĩtwo Alois ahavire gwetha namba ya my father. Tondũ mũthee nake ndagĩkoretwo akĩigua wega.
Yeah, I remember.
Na akĩrwo ĩhĩ ona ndarĩ nja e gũkũ. Rĩu no gĩkorwo nĩ gathimo kamwe na nĩ ndĩkange ga gũgĩthiĩ ũguo.
Yes.
Kudoa doa kwa kina doa weekend.
Na unaacha kamoja pale.
Kidogo sikuwa kwenye doa. Sikuwa kwenye manyata. Nilikuwa mimi nimelala.
Umerelax pale nyumbani.
Kama mtoto mzuri.
Ilikuwa ni saa 5 usiku, alikuwa kejani tayari amedoza zamani.
Yeah, aliona explain hakuwa kwa kina ndoa. So of course alikuwa mtoto mzuri. Because apart from also being very vocal, she's a very sought out MC.
Yeah.
Kwa hizi ma events za kisapere. So yes, sometimes upendanga ku provoke.
Yeah.
Yes.
Okay. Na amesema nini hapo juu ya budake? Waliget budake ama nini?
Alois calls the father.
Her father.
Asking about the whereabouts, yeah, because her phone was off. So because yeye anataka kumualert whatever is planned against her, so ni kama anatafuta budake.
Okay.
So alikuwa kwa budake because alikuwa ameenda kuvisit budake at the time because the father had not been well.
Oh, so okay.
Yeah.
Cio gĩgĩtuĩka nĩ wagĩtharara. Na hau Ngai nake akĩndũĩrĩra.
Amen. Amen.
Ngumo na ũgoci kũrĩ Ngai.
Amen and amen.
Rĩu ũhoro ũcio wa gĩtharara anake acio no maheirwo 100,000.
100K.
Ĩĩ. Tondũ anga makĩrĩ maheo merĩ.
So hapa wacha sasa at least Githinji alisema anaelewa. What is Acha at
Mani.
So mission no hapo alisema mission ili vile ili spoil
least translate one sentence. Translate one.
Kasamba.
ikasambaratika, wakapewa 100K instead of the 200K. Yeah.
Oh, okay. Which is not bad for
And God intervened, so that's why they wanasema amen, amen.
Oh, okay.
Naelewa kiuk. Ni vile siwezi ongea poa, my tenses are unajua kiuk iko na tenses mingi.
Yeah.
Taanza hapa niishie huko.
Ni chess fulani.
Leo ndio Nani Swahili leo ndio na learn je Muthoni wa Kiroba.
Yeah. Huyo hayuko kwa rida kusema tu kweli.
So wacha tumalizie.
Ũhoro ũcio mĩtego ĩyo Ngai akĩmĩtegũra.
Nĩ mahoya.
Nĩ mahoya.
Nĩ mahoya.
Manyu.
Ĩĩ.
Yeah, wacha try kuona hao ili sana. Mitegoro. Gai. So Gai alifanya nini na mitego?
Nini?
Gai. Gai ni nani?
Guy ni God.
Yeah, alifanya nini na mitego?
Mitego so alisambaratisha mitego.
Yeah, alitegua. Alafu nasikia kwa background ni mahoya, ni prayers, ni prayers.
Ni mahoya.
Ni maombi.
Ni maombi jo. Si uchawi, ni maombi.
Hata kana toka Lamu unaelewa lugha.
Si imebidi ni mguide, imebidi ni mguide ndiye ajue.
Abudrobo, eh?
Yeah.
But inakaa politics ni noma, eh?
Yeah, ni noma, ni noma.
Noma sana.
Kumania hau na no wega gucokera tondu kaundu kau gothe gakuma ni undu wa karau.
Ĩĩ.
O gwitũ.
O gũkũ ma.
Ĩ gũkũ ibandĩ ngũkiuga ibandĩ.
O kwanĩrĩra tu.
Njuge kaĩ wĩra wa DP ũthire atĩa? No Saturday ĩyo nani no ndakiugĩte he mũndũ he itonga ciathiĩte kũu ikauga atĩ Kamau wa Ngotho nĩ cũkũra, nani ngĩkiuga no witũ.
Ĩĩ no.
Amesema Saturday.
Alafu hiyo kitu inanibamba ni Kamau wa Ngotho. Kuna siku moja ilikuwa ni nani, ilikuwa ni Obina. Obina alikuwa sijui na interview nani. Mzee akasema Ngotho. Afu Israeli jekenda kwa kijaka Ngotho.
Ngotho.
Ah, Kungoto.
Ilikuwa imebambika. Ilikuwa it was one of, I don't remember what it was.
Kuchomoa, eh?
But it was some funny shit. I remember that.
Oh.
So up to Kamau wa Ngotho amefanya nini?
Ah, anasema hizi stori zote zinatoka juu ya Karau. Karau ni Olkalou. Ni ocha kwetu. That's where side ya Buddha.
Oh, okay.
So I think no wonder tunajipata kwa mashida on Saturdays evening. So anasema hii maneno yote inatoka juu ya Olkalou. Juu ya hiyo kipande. I think ni the backside of kipande because she's invested na the by-elections zenye zina happen huko. So na this follows after mababi fulani ama oligarch Itoga zilikuja huko zikasema kama Wagotho ni chokora, ati kama Wangotho ni chokora.
Itoga.
Oh,
Yeah.
Okay, mkitaka kuja hii hira inaitwa Ian. Grand Budake hakuwa anajua kugrab land. Sasa oligarch. Again, oligarch.
Oligarch.
Ni oligarch.
Oligarch.
Choma picha aje jo.
Wapi shamba zenu?
Yeah.
Come back.
Saizi ni literally tumalizie.
No njega itũ.
No ariumĩria.
Yes.
Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ atĩ ngĩkĩte, ndirĩ mũndũ njiĩte, ndirĩ mũthuri wene ngomete nake, ndirĩ mũtumia wene thiĩte nake, ndirĩ kĩ, no kaũndũ kau.
Aca. Aca. Mbara yauma tu karau.
Ĩĩ.
Karau tu.
Rĩu nayo na no njega tondũ no mũciĩ.
Ĩĩ. Ĩĩ, kũu nĩ kwanyu mũciĩ.
Rĩu kumania hau mũthenya wa Sunday arata akwa nĩ magĩũkaga.
Ĩĩ.
Okay, muthenya wa Sunday mabeste wake walikuja. But kitu moja nanibamba ni unajua kina Robo nasikia hapo kuma Israel.
From there. Kuma is from there.
Yeah, it's from there. It's not what you're thinking.
No, not from where you are.
So hapo namaliza niko zimechikia mbonga juu ya mabeste zake kuja, but before hapo
So amesema hizi ngori zote.
Sorry za Olkalou.
Yes. Anasema Actually nimesahau.
Hiyo by election kwani?
I've not nini. But I think hii nini ya Olkalou inaenda kutan kama ile ya nani ya Embu. But I think hii itakuwa na more weight cause unakumbuka Methu's nini comments ile time Ruto alikuwa hapo. So I'm sure if the government was embarrassed time ya huyo nani the deceased MP, ina try so much nini wako, nini naitwa nani, candidate wao ashinde because unajua sasa huko ni kwa mlima sasa. And sasa DCP, I think this Kamau Ngotho is affiliated to DCP. So DCP will try everything is possible nini ashinde. Na pia I think watu wenye ana accuse wako side ya broad based.
Yes.
Yes.
Oh, okay. So I guess hiyo ni nini because It was an interesting because yeah, one thing that I saw another dude saying that she's inciting people. How true is that? That she's inciting people tribally. So kuna msee alikuwa anasema that Kameme might be end up being the new Rwanda FM or something. So she's pushing ile narrative ya Wasaperi wanakuwa targeted.
No. I would say no. Because she uses political satire. So of course akipata kitu mse akichoma atamtandika. Yeah, atamtandika, but I don't think in any way itakuwa ati she's very that kind of radical nini. But I said she's provocative. Eh? Atasema kitu acheke alafu nini story yake, but you never know. Now pia in the era of the nini we get now, unapata the government bloggers who would try and turn anything. Yes.
Okay. Oh, but now the last story, Doku. Patieni 2 cents zenyu juu ya Doku. Doku ameamua kutoka kwa camp kwenda kuwatch wife wake akizaa. So I don't think ni kuwatch wife, but anataka kuwa there for the birth of his son, yes? So do you think that's a good enough reason? Wacha tuanze na the soon to be father.
Ametoka kwa camp.
Zako wewe ndio tuambie utaenda.
Hold on, hold on. Ametoka
Hata kutoka kwa camp kwenda kucheki
Soon to be grandfather.
Na timu yake iko
Belgium.
Si Belgium kwa World Cup.
Oh, ndio nasema wako nini gani?
Wanachoma tu.
Kawa wanachoma aende tu.
Wamedraw mara mbili.
Wamedraw game zote mbili jo.
Actually, the first game
Wamedraw mbili.
Walidraw na Iran jo.
walidraw. The first game walidraw.
Hey, Iran ni wanoma by the way.
And then the second one ikaenda 0-0.
Yeah.
Ah, zia.
Lakini Iran na Belgium. You understand this is Belgium.
Yeah.
They were world number one at some point actually.
Like wanachoma.
Ranked.
Yes.
They were ranked Ah,
Wanachoma kuchoma jo.
Alafu wanaitwa Red Devils.
hiyo naye anaenda.
Ni Red Devils.
Ah, hiyo naye
Yeah.
Yeah.
anaenda kuona mtoi. Like to be there for the birth of my kid or a team that's imefika mahali at. So hii they don't stand a chance if they still have 2 points.
They can, if they win they qualify next time. You know?
Yeah, whoever wins the last game, because
The
Because they have 2 points.
Egypt is the ahead, I think. Yeah.
Yes.
Egypt, Egypt, Iran.
Nani kwa hiyo group? Oh, walikuwa wamedraw na Egypt last time, eh? Ile 1-1. Ilikuwa ni Egypt ama? Because nakumbuka alikuwa amedraw 1-1.
Let me. Maybe I'm confusing.
Belgium walidraw na nini?
Ile Lukaku alikuwa anakaa ni kama amescore. Ilikuwa timu nyingine ya kipumbavu, si ndio? Wamekuwa wakidraw na timu zingine za ajabu.
Alafu tena Lukaku ni ile aliingia hapo na mwili. Unajua talent kama ijivu unatumia mwili.
Yeah. Ule msee akapanic akascore. Ule msee alipanic akasema acha tu nifunge tu niambie hapo.
Wacha niondoke.
So
Ilikuwa ni timu gani?
Walidraw na Egypt.
Yeah, Egypt.
Egypt,
Alafu na Iran.
Iran na New Zealand then.
So wambakisha New Zealand.
Oh.
Yeah.
Hiyo game ilikuwa
Hiyo New Zealand wanaweza
Na New Zealand ilinyoroshwa. New Zealand ilinyoroshwa na nani?
Na
na Egypt
na Egypt.
Egypt.
3-1.
So wasiponyorosha New Zealand, they don't
Hiyo game ya Belgium na Egypt ilikuwa kali.
So now yeah.
deserve it. Considering, kumbuka Iran walimaliza game. Trump alikuwa anangoja kwa gate. Ingieni kwa ndege mkienda. Ni zile za vio kiomaga.
Ati
Yaani ukikauka, ile walitolewa haraka haraka. So for them to nini, Belgium wanachoma, tukubali tu wanachoma.
Anachoma by the way.
Wanachoma.
Iran run.
But wanaweza shinda hiyo last match with a good nini.
Wanaweza shinda.
Okay.
Yeah.
But sasa so hiyo kwenda kucheki mtoi, so Zaka amesema haezi hata. Nyinyi mnaonaje like wacha tu niulize hili swali. Robo wa junior wawili uliingia kwa room, ushaingia kwa room ukaona mtoto akitoka?
Yeah, mi watu hiyo wakizaliwa na hata wale watakam in future na purpose kuwa hapo. So mi actually nimekuwa umbilical cord mi ndo nimekata. The only parts kukua, unaona hiyo the actual popping out. The actual popping out ndio na miss, which is probably a minute or two. But niko hapo nasikia I'm there. Basically I'm there.
Oh.
Niyo actual popping out. Na ni for various reasons zile pia niliambiwa na pia muambia any other man.
Okay. So
'Cause unaweza giving birth iwagi vile watu ona kwa movie ati mtoi ametokea. There's a lot that goes on there.
It's a process.
Okay.
That's why we respect mothers so much. Yeah, because there's something that happens hapo ni ngori sana.
Kwenda huko. Sema tu uko Robo tutalianza ovyo. Tunasema tu kweli ni huko unataka kuona.
Yeah.
Unajua leo nimelearn Kiswahili sanifu.
Yes.
Kile kilichofanya usiingie kwa ile room.
Yeah. Chumba.
Kwa kile chumba ni haukuwa unataka kuona unyumbufu.
Chumba.
Yeah.
Unajua unyumbufu ni nini?
Nyumbufu ni?
Elasticity.
Ah.
Like kitu yote ile elastic alafu irudi tena. Pcha! Hiyo ni unyumbufu.
Brother, area elasticity.
So ushaikuwa kwa room?
Mi nilikuwa kwa room.
Uliona unyumbufu?
Hapa, mi nilisimama nyuma, behind everything, na nikimshika mkono.
Yeah. Ndio sione unyumbufu. Nyuma.
I think it was important to be there.
Yeah.
Though nilikuwa very confused. Hiyo siku ukiniuliza jina langu, I can't tell you.
Yeah.
But for Doku, oh, lakini Roba was going to say, but I think Doku as a first parent, even me as a first parent, unaona your mind, there's so much that's going through your mind. I don't think he would have played well. Hata angebaki.
Okay.
He will not have performed. He was too distracted. Yes, he's Doku ako juu, he's very good for his team, but with that in his head and also sentimental value, acha ende arudi tu.
Yeah. So Robo, hatukuuliza wewe
Yeah.
Hiyo part ya Doku, no, wacha ni tuiangalie tu at objective level, eh.
uta play Belgium ama utaenda
Doku anataka kuwa hapo for mtoi kuzaliwa.
Toi kuzaliwa?
It's for him and also he wants to, I was there. Which is something that I agree and something that we encourage men. Be there. Me too niyo part ya baby coming out.
Yeah.
Juu apart from hiyo kunini bro, kuna bleeding. There's a lot of things that go on there.
Yeah.
Women tunawa respect sana for that.
Yeah.
But there's also the other aspect. Mtoi kuzaliwa, Doku alikuwa anajua wife atazaa around this time.
Akipepetana last September.
Exactly, because ile macalculation. But hata kienda tona alikuwa anajua.
Atakuwa na pepeta World Cup pia.
Unaona, alikuwa anajua ataka ukipepeta ball mtoi atakuwa azaliwa.
Yeah. Yeah.
So World Cup, guys have to understand, it's a one-off event.
It's a one off.
This is where everybody wants to go and play. This is where the world cycle focused hapo. Unaona? And you had an option of kuambia coach, mimi kuna vile wife atakuwa nazaa, usinichukue, attention focus yangu itakuwa huko.
Usinichukue.
Remember ukienda, that's why ukienda World Cup mna kwa camp.
Yes.
Nobody leaves the camp. Mnakuwa as a team, you move as a team, everything mnafanya as a team.
Yes.
Ndatry niangalie on which cases mtu alitoka camp. Unaona?
Ni injury.
Ana drugs kama ile Maradona.
Pia injury, yeah.
Yeah.
Ama uibe chain kama ni Fadiga.
Issue ya drugs. Kuna there's some cases where unaweza tolewa camp.
Senegal.
But hii cause haezi toka na arudi camp. You can't, cause everything iko controlled, nini ma drugs testing na nini, you can't.
Yes. Yeah.
So already ukienda ulikuwa unajua mama yuko heavily pregnant. Don't forget mtu pati unaweza za 2 weeks before ama 2 weeks after. Though usogo mpatia ni ile date.
Yes. Yes.
So ni kitu alikuwa anajua. Angekuwa ameji excuse tu mapema from the team. Cause yeye ukitoka, probably are a star player, ukitoka unaenda kumess up the team. Remember, it's your kid. If you wanted to be there, ungesema I can't be with you guys.
Yeah.
Wacheni mimi nibaki home, I want to be here for my family. And people would have still respected him so much for that.
Yes. Yes.
Wangeona, huyu ni utamwambia there's another World Cup. But you cannot go with your team and then utake kutoka.
Yeah, yeah, okay.
It's unfair for the team, it's unfair for the country.
Okay.
Unaona?
Interesting.
Alafu unaona hizo kuna kama nitty-gritty huwaga around football. Una kama sasa tunasema kunu dem huyu ni kama nani, ni ka Show Speed. Sijui huyu anaitwa Celine streamer, sijui anaitwa Celine ama nini.
Streamer.
Yuko all over Cristiano saa zote pia wanatuwekea swara pale kampi ya Portugal, unaona? So watu watakagi, there is not supposed to be external distractions from hapo.
Okay. Okay.
Tushavu watu wamekuwa camp and things happen home and they miss them. Unaona?
Okay.
Yep.
Yeah.
Ni uchawi mbaya, huyo ni umwere. Alikuwa anajua cause kama hapa nini hapa Kenya tunaambiwanga EDD. Unaambiwa by this time, na kama ni C-section alikuwa anajua by the time
World Cup ina happen.
yes. Tutakuwa either tunacheza game ama just about kucheza game. So if that's what he believed in, like lazima akuwe hapo for the kid, that's him. Ni sawa. Lakini angepea player mwingine Because niko sure kwa hiyo squad kulikuwa na a lot of players.
Hiyo chance. Yes.
Angepatia tu a player ambe niaje because of my beliefs, as a man of which he has every right, ni sawa. But the fact that alikuwa hapo, do you know hata huyu mtoi ata watch World Cup aulize, "Dad, where are you?"
He's a punk.
You know, nilikuja, "Fuck you, Dad."
Yeah, 'cause si ati anakuja kupush.
Yeah, but hakucheza jana.
Ati unajua, "Dad, why are you not in the squad?" That then maybe the kid wants to be.
Like,
But if you are a team player, you're a team player through and through. Yeah, so kuwa hapo, hata mi ningekuwa hapo nasema nani alifunga bao alafu nikaona amefanya hivi, alikuwa naitwa
It's not an emergency. If it's let's say
Ndio nilikuwa nataka kusema
Bebeto.
Yeah.
Bebeto ilikuwa ndio the same thing.
Just dedicate the World Cup to the kid, which is, I think, dedicating
Yeah.
Yeah.
the tournament to the kid, eh?
I think ni understand hiyo kitu mnasema. Like World Cup ni once every 4 years.
Yes, of course.
For a team like Belgium, you've taken that chance from someone who deserves it.
Angalia Italy.
Unajua Belgium inakuwaga na watu wengi sana wakali, yeah?
Yeah.
Of course.
So you've taken it from someone who deserves it. Mtoi wako atazaliwa, you're not going to help push. Unajua? You're just going to be there. Mimi nilikuwa kwa hiyo room, niliona unyumbufu nikiwa mbele hivi. And the only thing that happened was my hand was nearly broken. Najua kusqueeziwa mkono. They just stay kwa camp. Like it's once every 4 years. You took this chance. We September ukipepetana ulikuwa unafikiria nini itahappen? What did you expect on the other side?
Exactly.
Unacheki hiyo design? Like, so na understand kwa nini watu wamejam na yeye. Like, don't do it.
I think
Like, I understand the sentiment. Alafu nowadays the modern woman wants you to be there. Sisi most probably tukiuliza mabuda zetu, tutasikia hiyo siku nilikuwa Bulgaria.
Because that's also another thing.
Nilikuja nikakupata, unajua hivyo? Mabuda zetu.
Kuna boy aliniambia every time babake alikuwa anafanya kazi, sijui alikuwa anafanya wanapeleka matunda coasts na nini, deliveries, eh. Ati every time akikama hakuwa anajua ni budake. Kulikuwanga anapiga anakama anapigishwa line introduction. Ehe. Ule nani, ule nani, ule nani.
Yeah.
Wakilala, akiamka hayuko, ashaishia. And that's how they knew the father. Because hata mi nilijiuliza, do I know my dad aliniona nikiwa how old, and has it affected me? But that I've never even thought. But by the way,
Because now if try kuimagine ashinda World Cup, alafu kama aekelee mtu hiyo medal, alafu apige picha, it would be more iconic than him being there when the baby is being born.
yes.
When the baby is being born, I feel hata kitu reason nilifanya nikauliza Zack ni 'cause Zack bado si a dad, so it feels romantic and but the actual shit, as a man, you are doing nothing there. Hakuwezi saidia, anasikia uchungu, hakuna kitu unaweza saidia. So you're there just looking like an asshole, but you have to be there for their support. Now for him to have been in the World Cup squad, the team is struggling right now. The team needs Doku. Unajua hivyo? Like ingekuwa wanashinda tayari washa qualify, wacha nikimbie nirudi, naenda hivi na camp, si ndio?
Kagin.
Right now they need him. They actually need him. So huyo mtoi atajua ni wife azoee ama wife aelewe, 'cause utapata hizo ni pressure za mawife, 'cause mawife pia wekaga msee pressure kolai kwenda huko, hii game ndio inalipa hizo bills.
Yeah, I remember.
That's the reason why you are in that hospital. Otherwise ungekuwa somewhere nini. So I don't know, it's a very tricky thing, but World Cup ni once every 4 years.
True, true. It's tricky mof, but nasema apart from World Cup kuna vitu mob zimehappen hata during league. Unapata kuna mtu anacheza, ameingia game kucheza na huku parent wake amepass.
Yeah.
Kuna tushaziona mob.
Yeah, mpaka sasa unalia kwa pitch.
Wanalia.
Yeah.
Kumbuka hata kitu ile happen ya Cristiano, watu walikuwa wajui. Kumbe mtu uko na some heavy load huku. Things happen. But
Hata Messi sahi, I think there's something going on.
alafu for huyu it's a joyous occasion. No, so to me, oh, asikuwe selfish. You are there, you knew what you were getting yourself into.
Yeah.
So sai kujitoa ati unajitoa ina hit the team. You know, it's so unfair for the team.
Oh, mi sikuwa najua tukishatoka huwezi rudi.
Maybe that.
Unatoka unaenda wapi?
Oh, okay.
Camp, ukishatoka camp, that's it.
Yeah. Okay, Doku ako na ujinga jo.
Oh, okay.
Eri hata Doku ndo nasema eri hata tubaki na Goku. Goku at least akienda Super Saiyan
Saizi
Yeah.
7.
cause akibaki he's not going to play well. Na
He can play well. He's a
Atacheza tu poa.
maybe
professional. Ase waga wanajua kuswitch.
but me
He's among the best wingers in the Premier
Alafu adrenaline.
so far, yeah, but so far, my honest opinion, I know you guys rate him, you think he's that nice.
League right now.
Yes, he is nice. But for this Belgian team, I think he needs to come in on the second half.
Oh, missed you just watch enough World Cup.
Because Nani Trossard does not work in the position he's playing. Even when he played for Arsenal, Trossard haezi work akiwa hapo katikati.
Aeke tu kwa wing, ajaribu kitu, ikikataa atolewe, Doku aingie.
Mi najua so far hii World Cup jo, kitakuja na choma, nimewatch tu half moja. It was a very good half, England versus Croatia. Hiyo tu ndio half niliwatch.
Walicheza poa.
Because otherwise World Cup zote ziko zina happen kanishaamka. Like zina happen asubuhi sijui saa 3, hiyo time niko raundi zangu, lazima niende.
Na vile saa sisi tuna struggle cause
I have to go to places.
Yeah, mi na struggle.
So
naona ni kama Senegal, Norway, it's like 3 a.m.
Mi na watch.
in the morning.
Na tunaziwatch. Kwani mwafu umerudi hapa when?
yeah, so zi sinakwambia zi
Sa vile wewe amerudi hapa iko time zone yake.
You see, wewe.
skiza. Hiyo nini unajua niliwatchaje jo? Ukafikiri Qatar wamenilipa, niliwatch jo huko kwa hewa. But sasa shida ya Qatar ni funny enough between China na Doha network iko inapotea jo. So game iko 2-2, internet ika go down. At some point nikakuwa nini mpaka
Controlled internet,
Tulikamkujua ni
controlled internet by Chinese government.
nikalala. Zi between Kenya na nini ilikuwa perfect. I watched.
You see?
nikamkujua ni ile curtain alituambia iko pale kwa plane.
Exactly. But mwafa tangu atoke China ni how many days?
Zi nakwambia tu ni hivyo. Sasa baadaye cheki ilikuwa when kuna siku nilikuwa nimechoka kabisa. Kitu moja funny ni siku hizi nalala mapema. Ka saa hizi ni saa ngapi jo? I think bado niko mpaka niko na joke, niko kwa time zone ya huko. Saa hizi by around 11 nitakuwa nimedoze.
Juu niliona umetuma message fulani kwa group 9 a.m.
Nacheki. So
Uko like, have you been hacked?
yeah, so skiza hiyo game I think ilikuwa ni jana majuzi, Ivory Coast versus Germany. I'm sleepy as hell. I was like, I'm going to sleep. Enda huko. Si Kenya.
Tuambie tu na watch the Polygamist.
Hiyo game, it was so sad.
Ian, watu wa watch World Cup wana watch nini?
Yeah.
Sema tu.
Nini?
Polygamist.
Polygamy.
But yeah, imekuwa ni episode 679.
Ngoja mwafu kidogo tu kabla tumalize, kuna kitu jo inauma.
679.
Yeah.
Yeah.
Hizi moto za Kikoshi.
Ah,
Oh shit.
I think nishazi mention hapa before.
yeah. Yeah.
Shida yenyu sijui ni kwa nini mziye.
Hizo ni arson, si ndio?
Yeah.
Kikoshi for the past 10 years, Hata kulikuwa na siku tulikuwa na meeting hapo Momo Memorial tu na kina Garang, kina J, nani, tukia tu meeting tu ya mtaa
Yeah.
Yeah.
vile itakuwa. So kuna vitu unasoma garada unaangalia. Na nishaambia watu kadhaa, hata hapa kwa pod kuna time nilisema kije, si kije, Kikoshi itaungua.
Mm.
Siku hata ilikuwa imetoka kuungua. Na itaungua, hii ni mara ngapi Mungu hii mwaka? Na itaungua, unaona tena vile imeungua, itaungua tena.
Nilisikia tu mpaka siku hizi kuna nini inaitwa fire station next to it na bado inaungua
Ba haina chochote hapo.
hiyo fire station.
But Kikoshi itaban, iban na iban tena. Na this is the last time naiongelea. Juu kuna mahali wataniuliza, what do you know? Me, I don't know anything. Mi najuaga tu kudo calculations, then ona trajectory ya vitu vile zinaenda.
Yeah.
Mm.
There's some people wana play, kuna war inaendelea hapo. Ni war, hao watu
Ya land.
Mm.
kitu wanafanya ni hii war of ni ka attrition, not even a asymmetrical war, unaona? Juu wanajua, for instance, mwafe, na nishaipatiana this example so many times. Mtu ana stock ya 100,000 pale, ikuje ungue yote imeban. Next time unaenda kwa saving yako unachukua another 100,000, inakaa inaungua before recover. Ukifanya hivyo 3-4 times, saving yako imeisha. Next time unaenda unachukua nini?
Rudi jitoe.
Loan. Unakuja unaweka 100,000 ina ban. Then unaenda unachukua loan somewhere else, ukuja unachukua 100,000 unaweka stock, ikiungua, what do you do after that? Si ume give up? I think kuna watu wana play your game now. That's why kuna bro watu wame lose. Niko na hata naweza kuonyesha mwafe, niko na so many people wale wana do business Kikoshi. Nikiamka asubuhi, one of the watu kadhaa ndaona wakipita pita ni watu wa Kikoshi. Wametoka mtaa. Nikiingia mtaa next, the same. Ukienda Kije, like karibu 30% ya maboyo wanategemea hiyo Kikomba. Alafu watu wameinvest huko ni wengi. Unajua watu wameinvest. Kuna boy moja anaitwa Celeb. Jamaa this time amelose kila kitu yake. These are young people.
Mm.
Young people wale mpata Kikomba. Unakumbuka hata tukifanya the hustle. Nilikuwa najua watu ingia Kikomba.
Yeah.
Ingia Kikomba na thao mbili, chukua nguo kadhaa, anza kuuza, utaona vile inakuingizia. And people literally, vijana wana do hizo biz mob huko. But sasa ikiwa inaungua. Kwanza kulikuwa na mchezo ya town. Like for 2 weeks stock ilikuwa hakuna. Vijana unaona Kikomba leo ni hakuna vitu, hakuna vitu. Then all of a sudden the little zile zilikuwa zinaungua.
Kuna mtu either anapiga hiyo biashara ya mtumba, ama kuna maybe anataka hiyo space, ama tuelewi ni nini anataka Gikomba, unaona? But whoever is doing that, hii life hatuko hapa forever. Tuko shida ndo sushi ndo na watu wana grab na unachukua. Your future generations do not need you to work for them. Mwafu budako alikusomesha, so ufike mali huko, then usomeshe the next hivyo. But kuna watu wanafikiria nikaa hizi vitu wanafanya hapo wataenda nazo afterlife ama sijui nini. So unaumiza so many families because they are greed. Brother, watu wanategemea Gikomba ni hundreds of thousands.
Yeah, najua.
Unajua kuna watu wanakama wanachukua vitu wanapeleka different places around the country, unaona? Na kuna wale wanazipeleka to other countries. So mtu akikamu na takio ni watu kulia kulia, alafu usiku mnakamu, unasikia mtu alikuwa anakimbia Kikoshi ajaende kujaribu kusalvage vitu zake, piu, amenyang'anywa mpaka simu. So kuna vitu mingi sana ziliendelea usiku. Kuna watu sasa wanaongezwa drip kwa mahosi juu ile shock walipigwa nayo, all because two or three greedy people wanataka kumaliza hiyo soko. Nanda aje maybe kabla, cause wali uzuri ya Kikoshi pia watu ga resilient, eh. Leo as you speak nilipita hapo kidogo na nduthi just ku survey, kapata watu washaanza kugonga gonga, wanapiga piga. Think one of these days tuende to do two show hapo Kikoshi. Tuende tu tukae za get viti niyo back, tufanye show hapo, tukae na two or three people from Gikomba, watuambie, ndo tuambie pia how they are affected na hiyo issue yote.
No.
Okay.
There's a video I took of Gikomba burning. Iko nakumbuka back in the days. And I think since then, every year, last year kulikuwa na Gikomba fire.
Yeah.
I think every year kuna kuanga.
Inakuwaga ni arson. Unajua hiyo happening
It's like squeezy
Every few months, see, every
unashindwa.
in every few months.
year, every few months.
But hakuna mwaka imeskip. But the funny thing is, look at the date. Kipitishanga tu hivi. Ukiona tu.
June 23rd, 2015.
Yeah.
Ala.
Just one day.
Around the same time.
June 23rd, 2015.
I took that video.
Oh.
Yeah,
Yeah.
Wow.
2015.
Yes.
Yes, in 2015. Si nimekuambia more for the past 10 plus years
Yeah.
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 imekuwa ikinini.
Wacha nicheck vile inakaa.
Ndio hii.
Yeah.
Yeah. For the past 10
And I
Oh.
plus years.
think
Unaweza fikiria ni video ya nini ya today.
that shows we
June 23rd. Okay. Yeah.
and
By the time I think watu wanaona hii ni June 23rd, 2026.
I think it's very sad that
Yes.
Yes.
we know it's happening again and again, yet the fire department, the fire people, but they have to improve, they have to step up.
Yeah.
But unajua hii ni gava ya fire si fire.
But also hiyo kuchoma, eh? Fire but it's very sad, man. Hey, poleni, poleni to all those guys.
I say, yeah, but okay, man.
Eh?
Robo umeamua jo tumalize on such a somber note, man. But damn, man. So all the best to kila mtu ule aligo through that, poleni, of course, and
Yeah.
Poleni.
hopefully you can recover from that. Najua. This is what happens when you have a system that never works. Najua. Because ukisema kuna fire station na haina maji, like what the fuck are we doing?
What good?
Alafu apart from that, hizo vitu zinakuwaga arson.
Why?
Kunafaa kuwa na ma anti-arson nini wale wako hapo full time.
Yes. Yes.
Najua hivyo. Ndio fala tu ikipita na mafuta inaweza unaenda nayo wapi? Because ile ilikuwa arson. Hiyo fire vile ilikuwa ina burn, najua ilikuwa ni something else. So but poleni kwa kila mtu ule aliluza vitu, and good luck, man. Hopefully you recover.
True.
Yeah, so imekuwa ni episode 679, yes?
Na mwafu tuende to watch ball, please. Watch World Cup.
Sawa sawa. Gani hiyo tunafaa kuwa?
Watch World. We na Zak, watchini game.
Hata Messi amescore ingine. Ai.
Watchini game, brother.
Yeah, mimi najua sikuwagi fan wa Messi. Argentina ikwende kabisa.
Hata mimi, but wachane na polygamist jamaa, tuwatchini ball sahi. Polygamist tuwatchini baadaye. Kwani hii iko nini?
Okay, sawa jo.
Yeah.
Iko nini?
Iko nani?
Iko nini?